Wasikilizaji wa Red Pro Media, habari zenu? Ni matumaini yangu kwamba mpo salama salimini. Leo nimechangamka kwa sababu of course nilikuwa naumwa kama vile jinsi nimewaambieni, lakini saizi nimerudi, nipo safi na nipo salama kabisa. Tuna mada nzito sana leo kiasi kwamba ningekuomba tafadhali focus na sisi, kama hata una shughuli zako kidogo relax hivi kwamba utufuatilie, kwa maana kama kweli una mapenzi na nchi ya Congo, nina imani kwamba mada hii ya leo itakuhusu sana. Baba wa taifa, habari za saizi baba yangu huko?
Habari za huku ni hizi homa za kawaida na inaeleweka, ni season,
Yes, ni season, yes.
Ni wakati wa kibaridi. Kwa hiyo licha kwamba tulipata sindano za kuzuia, lakini bado na tunapigwa tu na homa, lakini tuko ngangari, tunajitahidi, tuko sawa, tunaendelea tu hivyo.
Bado, yeah. Mimi mwenyewe nilikuwa naumwa hivi karibuni, lakini ndio hivyo saizi najisikia afadhali, na ndio kwa maana pole na wewe pia kwa sababu saizi unaumwa.
Asante, nimeshukuru, nimepoa.
Yes, tuna mengi ya kuongea, lakini Congo tumeona kwamba mpaka saizi Uvira M23 inaendelea kuwepo pale, regardless kwamba Marekani wamezungumzia swala la kwamba wangetoka pale, wangetakiwa yani watoke pale. Vyombo vimoja vya habari vilizungumzia kwamba wao, yani vilizungumzia kwamba wameambiwa watoke, na wengine vyombo vingine vya habari vikazungumzia kwamba wamebembelezwa watoke, lakini ni kama vile wametoka na ni kama vile wapo bado tena pembezoni tu mwa Uvira, ni kama vile tu wapo in general. Hii imekaaje hii? Ni katika maana ya kwamba mkataba wa Marekani ni wa kitoto sana ambao hawataki kuheshimiwa, yani unadharauliwa na kila mtu kiasi kwamba Kagame na watu wake wanaona kwamba bana nipotelea mbali, we Trump na mikataba yako ya Marekani itatufanya nini?
Ninachoweza kuongea kuhusu hilo, naona kwamba wanacheza kwamba ni mpira wa kitoto, sababu wao walikuwa wamecheza minia, ni sehemu ambayo walikuwa wanahitaji sana, na ni sehemu kijiografia, ni sehemu kubwa ambayo inawasaidia wao kuzuia Burundi, misaada ya Burundi ya kwenda huko, na inazuia hata nani misaada mingine ya kutoka Congo ili kunani, sababu walitaka wakimbize city kubwa ambao wanazizuia kabisa ni Bukavu na Goma.
Naam. Yes.
Sasa nguvu kubwa ambao wanaziona kwamba zinaweza zikawaondoa kutoka Goma na ni hatari, sababu wanataka kabisa wasiweke adui asiwe karibu na mpaka wa Rwanda,
Naam.
sababu M23 ni Rwanda, ni jeshi la Rwanda. Sasa Rwanda ni jeshi la Rwanda, ndio maana Rwanda lazima akimbize M23 itoke mbali na mpaka wa Rwanda.
M23 ni jeshi la Rwanda, yes.
Ndio maana wakati Uvira ilipokamatwa, watoto walitolewa shule, watoto walisherekea Rwanda, watoto walisherekea makanisa, watu walisherekea Uvira Tombe, sehemu zote watu walisherekea ile
Yeah, kila mtu alionyesha kuvutiwa sana, yani nchi ya Rwanda mpaka tulishangaa.
yeah, sababu ile ni ishara ya kuonyesha kwamba M23 ni Rwanda, ni government ya Rwanda, ni jeshi la Rwanda ndo M23, na ndio maana uliona kabisa walisherekea Rwanda mzima, kila mtu alipiga, alifurahi, kila mtu alifurahi na kuona kama vile. Sasa ujiulize, Goma ilikamatwa, mbona hawakufurahi sana? Ilikuwa ni kawaida, walifurahi kweli, lakini ilikuwa ni kawaida. Bukavu ikakamatwa kweli, walifurahi, lakini wakati Uvira ilikamatwa, hiyo ilitikisa ulimwengu mzima.
Naam.
Yeah, kwa hiyo Rwanda iliashiria kusema kwamba maadui wangu wamekwenda mbali na mpaka wangu, na si tu mpaka, aliashiria kwamba yule mpango wake wa kusema kwamba kuchukua East uko karibu, na ili ilisababisha wao kufanya sherehe kwa ajili ya hiyo hali.
Unahisi kwa nini walifikiri kwamba bado wanatakiwa waendelee na mipango yao hali ya kwamba kweli kuna mikataba ambayo Marekani tayari wamesha saini? Nafikiri ndio swali langu ambalo nilitaka kufocus nalo hilo.
Ndio maana nilikwambia kwamba wanacheza mpira wa kitoto sana, sababu wameshapanga.
Naam. Aha.
Unajua, walio wengi wa Afrika sisi tunachukulia saini kama kitu cha kawaida.
Yes.
Sasa tungekichukulia kitu cha kawaida ikiwa tunacheza sisi kwa sisi, kwa kuwa sisi tumezoeana, ni mila yetu. Lakini wakati tunapokuwa tunachangamana nao wenzetu wazungu, saini kwao ni kitu ambacho ni kitu yani, sijui ni kitu yani kina uzito mkubwa sana.
Of course, yes.
Utaangalia hata constitution ya Marekani Wale kwa jinsi walisaini miaka na miaka, wanashikilia ni ile ile.
Yes.
Na mmoja wao akishasaini kitu, hata mwingine haje anasema kwamba hapana, hapa makubaliano yalikuwa ni hivi. Na ikumbukwe pia haya makubaliano, haya masaini ambayo yametolewa hapa, walio wengi wanafikiri labda ndo ya kwanza kufanyiwa kwenye White House.
Naam.
Hii si ndio ya kwanza. Kuna makubaliano ambayo yameshapita. Nafikiri hili nimeshayarudilia. Kuna makubaliano ya nani, Israel ilifanya makubaliano na nani, na Egypt, ilikuja kusainiwa hapo.
Yes. Uliwahi kusema hicho kitu ndio.
Yeah. Kwa hiyo makubaliano kama haya huwa yanapita masehemu tofauti tofauti, lakini kutii saini na kuchukulia saini kama kitu cha kawaida itakuja mbeleni huko. Kwa sasa hivi tunaweza kuwa tunacheka na mtoto bado hajazaliwa. Nafikiri kitaumiza watu wengine mbeleni huko. Kwa sasa hivi tunakiona kama cha kawaida, tunacheka. Wengine wanasema kwamba Trump sio kitu wala Marekani sio kitu tena.
Yes.
Nafikiri kitaumiza watu mbeleni huko.
Okay, kwa hiyo mpaka hapo tunataka kuendelea kumwambia Mkongomani nini kuhusiana na mikataba, kwa sababu naye pia amekuwa akizungumza tena na tena. Baadhi ya Wakongomani wamekuwa wakionyesha kweli kwamba basi utasema nini? Marekani si ndo Kagame, Kagame si ndo Marekani. Sasa unafikiri mikataba wataiheshimu kweli? Mikataba ya ovyo ovyo tu sana hiyo.
Mkongomani ameshachoka na vita, inakuwa ni miaka 30 sasa hivi.
Yes.
Na sasa hivi tunakaribia kwenda miaka 31 tangu vita vimeanza Kongo. Wakongomani wameshachoka, na kwa kuwa mtu akiwa ameshakuwa na njaa, ukimwambia tutasonga, hata kama maji yako jikoni, yeye anafikiria labda kuna mtu atakuja ataimwaga, au labda mnaweka ni maji ya kuoga, mtayageuza ya kuoga. Anachotaka tu, anataka chakula kiwe mezani, kwa samani kwa mrazi, chakula kiwe mezani pale, na yeye aanze moja kwa moja kula chakula, ndo hicho anachotaka.
Naam.
Kwa hiyo kwa walio wengi, najaribu kuita wanafamilia sehemu tofauti tofauti huko Kongo, walio wengi wanachokitaka ni kusema kwamba Marekani akisema amani, amani inakuwa na kesho amani iko, sababu sasa hivi kuna ambao walizaliwa, angalia miaka 30, yani wale waliokimbia vita vya mbele na miaka 20 sasa hivi wamekuwa ni watu ambao wana miaka 50.
Yes.
Au ni watu ambao wameshapoteza matumaini, ambao wanasema kwamba mimi hapa nitazeeka maskini. Sasa generation ambayo inapigana sasa hivi ni generation ambayo wengi sana wakuona vita ambavyo vilipigana, vita vya nani 1996 hawakuviona wao, na wakati labda walizaliwa.
Yes.
Wengine ni wale ambao walikimbia wale wakati walikuwa ndio bado wadogo, na wengine walikuja kuna nini vita, walizaliwa wakati wa RCD, yani wamechoshwa. Sasa ninachoweza kuwaambia Wakongomani ni kuweka matumaini ya amani, na amani itakuwepo. Na hili pia naweza pia kutoa message hata kwa Wanyarwanda ambao sasa hivi wanachukulia Wakongomani kama watu ambao hawana akili sawa, sababu naangalia social media, naangalia ambao jinsi wanavyoandika andika naangalia naona walio wengi wanajifanya kama vile ni wasomi, lakini labda wanapewa semina au elimu ambao wanayafunzwa ni ile ya kuwageuza, ya kwa ile brainwashing, like brain, yaani kuwaosha akili zao zielekee upande fulani. Sababu sasa hivi kwa jinsi ninavyoviona naona kama vile Wanyarwanda walio wengi wanafunzwa tu kuwachukia Wakongomani, lakini hawakumbuki, hawachukue hata dakika moja ya kufikiria kwamba au Wakongo hawa ikiwa tunawachukia kwanza, wajiulize, uchukue kwanza dakika moja, kwa nini tunawachukia Wakongomani? Hilo ni swala ambao, sababu kabla ya kumchukia mtu unapaswa kumuuliza, usiambiwe tu na mtu eti kwamba fulani ni mbaya, sababu kuna watu wengine wanaweza wakaja huku tu kwamba anasikiliza tu habari kwamba baba wa taifa ni mbaya, lakini sasa unashinda kujiuliza huyu mtu ni mbaya kwa kitu gani?
Yes.
Mimi binafsi ameshanikosea kitu gani? Lakini kwa kuwa yule mtu amekuambia kwamba ni mbaya, alifanya hivi, haujui yeye na huyu mtu ilikuwa ni dili gani ili wazinguane, walizinguana kivipi?
Yes. Yes.
Sasa Wanyarwanda walio wengi, ningeomba wajiweke pa nafasi kwanza ya Wakongomani, wajiulize kwanza wa raia wa kawaida, waseme kwamba mimi kweli nasikia Wakongomani ni wabaya, na walio wengi wamesema kwamba sasa hivi serikali ya Kongo inaua Watusi.
Yes.
Hii inakuwa ni vitu ambavyo vinaimbwa imbwa sana sana. Sasa wajiulize kwamba hivi hapa kweli nachukia Wakongomani Kwa kitu kigani? Na serikali ya Wakongomani, hiyo serikali ya Tshisekedi ambayo inaambiwa kwamba inaua Watusi imeshavifanya hivi vitu sehemu gani? Sababu mimi ikumbukwe kwamba
Naam.
nafikiri kumrazi unaweza nikanipa wakati ni toa la moyoni, eh?
Yes. Nakupa wakati kabisa baba wa taifa hivi kwamba utoe la moyoni kwa siku ya leo tusikie.
Ndio. Mimi binafsi wakati vita vilikuwa vinapita Rwanda, tuliwahi kupokea familia zaidi ya 10 kutoka Rwanda.
Kipindi kile cha mwaka gani?
Zaidi ya 10.
1994.
Tulianza kuwapokea mwaka 1991, 92, 93 hadi 94. Kuna waliopanda kufika Uvira, walipanda sehemu za nani, walipanda kufika Uvira sehemu za Kamanyola, wakavuka wakapanda sehemu za Murenge. Kuna ambao tuliwapokea walifika Fizi. Hao walikuja kuchangamana na wengine kufika ambao walikuwa tayari wameshakuwa vibokoboko. Wakaanza kupanuka, ambao tuliwapokea. Wamoja walikuwa wanasaga, wanakaa sehemu ambayo inaitwa ambao walikuwa wanaitwa Etebenge, wengine walikuwa na sehemu ambao walikuwa wanaitwa Milanga. Wale ambao walikuwa Etebenge na Milanga kufika mwaka 1995 walipanda sehemu, walipanda juu karibu na Minembwe, sehemu ambayo inaitwa Aenge kwa sasa hivi.
Naam.
Wakapanda ile sehemu ambayo inaitwa Aenge, wakachangamana na wengine, wakaanza kukaa pale. Baadhi ya hao watu majina ya wamoja wakina Serkundo,
Aha.
wengine mzee Ishiba Sasa alikuwa pale. Ishiba Sasa kwa wale ambao wanajua ndo baba yake ya Bichaza, yule ambaye alikuwa General Bichaza ndo baba yake,
Okay.
ndo wakati aliingia akaingia hapo. Kisha wakapanda Minembwe. Na hao hawakuwa wanaitwa kwamba ni Wanyamulenge, sababu waliokuwa wanakaa Fizi hawakukuwa Wanyamulenge, hawakukubali kuitwa Wanyamulenge sababu Murenge ulikuwa ni Uvira tu. Wao walikuwa wanaitwa wao ni walikuwa wanajiita wao ni Wanyaminembwe, wale ambao walikuwa Minembwe. Kuna ambao walikuwa sehemu za juu ya Abala, mgrupema Basilocha, walikuwa wanajiita Wanyakabara.
Wanyakabara,
Kuna ambao walikuwa sehemu ya lani wanaitwa Abemba, Lobemba, wao walikuwa wanajiita tu Wanyarubimba. Kila watu walikuwa wanajipatia jina la sehemu yale ambao walifikiria. Wale ambao walikwenda Vyura walikuwa wanajiita Wanyavyura.
Wanyavyura.
Kwenye walikuwa Oma, sehemu za Oma walikuwa wanaita Wanyakoma.
Na wale walivyokuwa wanaenda, eh?
Ilikuwa ni sehemu.
Walikuwa ndo Watusi au Wahutu au in general wote?
Walikuwa ni Watusi, sababu vita wakati vilikuwa kule vilitokea Rwanda, walio wengi sana walikuwa wanaumiza sana, Watusi, na Watusi walikuja, waliingia sehemu, Wafuleru waliwapokea, waliwaweka vizuri, Wabembe waliwaweka vizuri. Na ndio maana hapa nakuja kuangalia sasa chuki ya wao kuwachukia sana Wakongomani, wanatakiwa kukaa kwanza wafikirie kwamba nawachukia hawa watu, lakini walinifanyia nini?
Yes.
Sasa kwa hao watu wote ambao nimekuambia walikuja wanakaa hiyo sehemu, hizo sehemu zote. Ukifika sehemu ukianza na Kiele, Neele, Elombe, Angole, Abwale, Abala, Lusuku, Mulima, unafika Lumanya, unafika sehemu inaitwa Mlanga, unaenda Echula kule, unafika mpaka Mkera. Baadhi ya hao watu wote walikuwa pale, kila mtu alikuwa na rafiki yake Mnyamurenge ambaye alikuwa analinda ng'ombe zake, na watoto wao walikuwa wanatoka kule wanasomea kwa hao watu. Walio wengi walisomea Neele, kuna ambao walisomea Abala, kuna ambao walisomea Elombe, kuna ambao walisomea, yani walishuka Baraka kuja kusomea kunyumba za Wabembe. Nitakupa mfano ya mtu mmoja ambaye ni mtu maarufu sana, Azarias Rubero. Azarias Rubero, yeye Azarias Rubero wa Mwanda alitoka huko akaja kusomea kwa Mbembe nani Msimukinji, alienda mpaka Kalemie akasomea huko. Wakati alisomea huko kwa Msimukinji, kwa Mkinji ndo kwenye alisomea akapata diploma yake, akatoka huko akaenda Lubumbashi, anasomeshwa mwenye anakaa na hata mzee wake asipochuma pesa, lakini mzee alikuwa anamhudumia kila kitu. Alikuwa ni Mbembe, hakukuwa ni Mnyamulenge.
Kwa hiyo Azarias Rubero amelelewa na amelelewa na amesaidiwa kabisa na Mkongomani.
Waliwasai na Mkongomani na Mbembe.
Tena Mbembe.
tena Mbembe, alimsaidia kila kitu, akaishi naye vizuri sana. Kutia ndani Moise Nyarugabo. Moise Nyarugabo yeye alikuja kusomea, amesomea Uvira, amesomea kwa Wafuleru, anaishi kwa Wafuleru, ndo amemsomesha. Lakini sasa hivi yeye ndo adui kabisa namba moja. Yeye anataka kabisa watu wote, raia wote ni wazalendo wauawe tu, raia wote wauawe tu kwa akili zake.
Ndo nani jina lake? Moise Nyarugabo.
Moise Nyarugabo
Yaani yeye ndo sasa okay. Endelea na story yako, lakini nilitaka kuuliza kwamba kwa nini amebadilisha mawazo yake? Kwa nini mawazo yake yamekuwa hivyo mara nyingi? Yaani amekuwa sana hivyo. Lakini labda tuendelee na story kama nisikupoteze sana kwenye story.
ni kwamba ndio maana nataka ni uweke wao watu wote, wazee wote ambao wanajua hii mahistoria vizuri, sababu kizazi hichi ambacho kimezaliwa sasa hivi kimezaliwa na kimeanza kuona vita ya 1996, lakini hawajui kwamba kabla ya 1996, je, hao watu uliishi nao vipi?
Yeah.
Sasa watu ambao wanaweza kuambia uzuri wa Wabembe ni wakina Muire. Muire yeye alikuwa ni aliwekwa kule, alikuwa notable mnani Itombwe. Ule ni Mnyamurenge Muire.
Muire ndo nani huyo? Ndo nani huyo Muire?
Yes. Sasa hivi sijui kama yuko Bukavu, ni Mnyamurenge kabisa, ambaye tena yeye alifika kule miaka ya zamani sana.
Yes.
Yeah, yule kabisa yeye inakuwa ni yani babu yake ya babu yake babu yake ndo alifika Bubembe kule sehemu za Itombwe. Yani baba yake ya Mwire amezaliwa kule, yeye Mwire amezaliwa kule, yeye ni mtu wa kule kabisa. Yeye na masuala ya Rwanda ajui hata kidogo. Yeah, hajui hata kidogo. Sababu kuna Wanyamulenge wengine masuala ya Rwanda hawajui, na kuna hao wengine ambao tuliwapokea 1996 na nani na mwaka 1992 90, wengine wakati wa mauaji na pita Rwanda wao walikuja, lakini wote hao walipokewa vizuri na waliotangulia wote waliishi vizuri na Wabembe, waliishi vizuri na Wafuleru, waliishi vizuri na Wanyindu, na walikuwa wanakula wote vizuri. Ndio maana wanatakiwa sasa wajiulize kwamba kweli tunachukia hao watu, na sasa hivi tunaweza kuona watu kama ni wapumbavu, ni wajinga, lakini je, hawa watu ndio jinsi walivyokuwa? Waelewe kwamba Rwanda wakati mwaka 1994 Rwanda ilikuwaje? Nao walionekana ni wajinga pia. Kwa hiyo mtu akishakuwa kwenye wakati wa matatizo anaonekanaga kama vile hana akili, licha kwamba ana akili. Ni vurugu tu ikishakuwa, hata uwe msomi, hata uwe mtu wa hali gani, mtu anaonekanaga kama vile hayuko sawa.
Yes. Nani ya Rwanda inasemekana kwamba hata walimu wengi sana ni Wakongomani ambao wanafundisha wanafunzi wa Rwanda.
Ni kweli, sababu kipindi chochote ambacho nakwambia Wakongomani walio wengi walikuwa na uhusiano mzuri sana na Rwanda. Wengi hata wengine walicheza kwenye timu za taifa ya Rwanda. Wengi walikuwa wakivuka wanakwenda Rwanda, wanacheza mpira, wanafanya biashara na Wanyarwanda, wanasomesha Wanyarwanda. Na Wanyarwanda pia walikuwa wakivuka wanakuja Kongo, wanafanya biashara, wanafanya kila kitu. Lakini ujiulize hii chuki ya kuja kuchukiana na kuja sasa hivi kuona kwamba eti Watusi wanachukiwa, Watusi wanachukiwa, imetoka Rwanda. Wanyarwanda wenyewe ndo wameikuza, na wameikuza ni sababu wanataka kuitumikisha, wanataka kuitumikisha iwe sababu nzuri ya wao kupata mali, sababu Kagame anachokitafuta ni mali Kongo, sio kwamba anakuja kutetelea Watusi wala nini, ni kutafuta tu mali. Sababu hii chuki ya kusema Watusi wanachukiwa Kongo, hata sehemu za Masisi walipokelewa vizuri wakati mauaji ilikuwa Rwanda, walipokelewa vizuri, walikaa na watu na Waunde, Wanande, walikaa vizuri nao, hakukuwa shida zote, shida zikukuwepo. Lakini shida zilikuja gani? Wao tena hao wa kutoka Rwanda wenyewe ndo walikuja kuanza kuambiana hao ni sababu Mkongomani hakukuwa anajua Mtusi ni nani, Mhutu ni nani, alikuwa anajua binadamu ni binadamu. Kwa hiyo wao ndo walikuja kuambia Wakongomani kwamba Mtusi ni hivi, Mhutu ni hivi, lakini Wakongomani walikuwa hawajali na hayo mambo ya Utusi na Uhutu. Na sasa hivi imekuja kukuza
Sitokudanganya baba wa taifa, hata mimi mpaka leo hii napataga wakati mgumu wa kujua huyu ndo Mtusi, huyu ndo Muhutu. Maanake naonaga hivi kuna nini, kuna tofauti gani jamani aisee?
yeah, hiyo kabisa ambao walianza kuwafasiria sawa Wakongomani kuelewa hili ni hili nini. Hata sasa hivi ndio maana Wakongomani walio wengi wanashindwa kujua huu Mkongomani kabisa Mnyamulenge ni nani, mtu wa Rwanda ni nani. Hii inachanganya sababu Wakongomani hiyo haikukuwa business. Walikuwa wanataka tu kuishi na watu wote kwa amani, walikuwa wanataka kuishi nao na amani.
Ya, nakumbuka kuna jamaa fulani niliwahi kumuuliza, jamaa fulani hivi. Naam. Yes, kuna jamaa fulani niliwahi kumuuliza wa Goma.
Nikaa nimemuuliza kwamba nani hivi unaweza kujua kutofautisha Muhutu na Mutusi kwa sababu nani unaweza kujua kutofautisha kwamba bana huyu ndo Mnyarwanda wa Rwanda na huyu ndo Mnyamulenge nini, kwa sababu alikuwa anazungumzia swala la kwamba nani wafanyakazi yani M23 inaweka Wanyarwanda tu kwenye position zile kubwa kubwa. Nikaa nimemuuliza sasa, hivi wewe unajua hata kuwatofautisha kwamba bana huyu ndo Mnyarwanda na huyu ndo Mnyamulenge au ndo huyu sijui ndo Mnyamasisi au sijui ndo Mnyaminembwe, wherever Minembwe, unajua jinsi ya kuwatofautisha? Akasema sijui, lakini nachokiona tu nakiona kwa wanawake kwenye zile position wanawekwa Wanyarwanda. Akasema kweli kazi ipo I say. Yani inaonekana kwamba haijawahi kuwa business yetu mpaka leo hii ya kusema kwamba eti bana tuanze sijui kudili kwa kujua bana huyu ndo fulani, huyu ndo fulani. Haikukuwa business yetu.
Haikukuwa hiyo, haikukuwa business ya Mkongomani. Mkongomani yeye alikuwa anapokea hiyo, alipokea Wahutu, alipokea Watusi, alipokea watu kutoka Burundi, alipokea watu kutoka sehemu zote.
Yes.
Yeye alikuwa ni wa kupokea. Na wakati ule ndio maana nawaambia kwamba wakae kwanza chini, wafikirie kwamba ile ambalo linafikia Wakongomani hapa leo, je, haikufikiaga Rwanda? Je, haikufikiaga Sudani? Je, haikufikiaga Uganda? Je, haikufikiaga Burundi? Tunapaswa kufikiria kwamba hii hali ni ilifikiria kila mwanadamu, na wasione wako sasa hivi. Kuna wengine nilisikia hata kwenye makomenti fulani, wengine wanasema kwamba Waziri Nduhungirehe iko na dili na watu ambao wako dead brain. Wakongomani kuna watu ambao wana elimu za juu, kuna watu ambao ni wasomi, kuna watu ambao wanachunguza. Mtu akiwa kwenye hali za shida anakubali kila kitu. Ndio maana unaona mwanamke hata akiwa kwenye hali za shida anafikia hata kufatwa na mwanaume ambaye asingestahili hata kumtongoza. Ni hali tu ambayo inafikia hivyo, sababu walio wengi wanaweka lugha kwamba ni vijuju, Wakongomani ni vijuju, Wakongomani ni vichuchu. Yaani hizo lugha wanatakiwa kwanza kufikiria, sababu wakati mambo yanaweza yakageuka, wao wanaweza wakawaje, sababu wao raia nao wakikuza hiyo chuki, viongozi wanaowaongoza ni binadamu, wanaweza wakafa leo na kesho,
Hivi bijuju ndo maana yake nini?
lakini kumaliza ile chuki kishapandwa ile inaanza hata kizazi baada ya kizazi baada ya kizazi baada ya kizazi itakuwa inaota, na ni jambo ambalo litaweza ikaleta uoga sana, kwa kuwa Kongo ni karibu sana na Rwanda, na Kongo ni nchi ambayo ni muhimu sana kwa Wanyarwanda.
Nilikuwa nauliza bijuju maana yake nini?
Ni watu ambao hawana akili sawa,
Oh, okay. Kwa hiyo ndo saizi Rwanda inatuchukulia sisi.
yaani wajinga wajinga fulani hivi ambao hawana akili sawa.
Rwanda inatuchukulia sisi kwamba hatuna akili sawa, yani hatuelekei, hatuna mwelekeo.
Wakongomani hawana mwelekeo, yani ni watu ambao wajui chochote, kwa kuwa wao wakisema waue Mkongomani sasa hivi wanaua kwa wakati wote wanaotaka, wanapiga fimbo kwa wakati wanaotaka, wanafanya kila kitu wanachokitaka kwa wakati, yani bila kuangalia ni nini.
Kwa mwisho siku wanapita na tuchukulia kwamba sisi bana tu ni makapuku fulani hivyo tusokuwa na mwelekeo.
Yes, sasa ikiwa wanafikia kwa wakati kumpatia askari eti kwamba chukua pesa hivi uachie utoke, anachukua pesa anaachia nitoke, basi wewe fanya yani kila kitu ambacho anachotaka kufanya Kongomani, ukiwapa pesa tu basi hali anafuatilia kile kitu ni kichuchu, yani ajue umuhimu wa kitu.
Anaanza kuita boss.
Yeah.
Yaani anakutambua tayari kwamba unakuwa boss.
Inakuwa boss, yes.
Okay. Inazidi kuumiza, na ili kuweka vitu kuwa clear, M23 kweli unavyoona haya makubaliano ya Marekani, wao ndo wataendelea kuwa na nguvu kiasi kwamba tuendelee kuwaona kwamba wataendelea kusalia katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo au hapana. Lakini endapo hawatoendelea kusalia katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo baada ya makubaliano ya Marekani, utakuwa na ujumbe gani pia kuambia wale ambao pia ndo tuseme kwamba ni Wanyamulenge ambao wameshaaminishwa sana kwamba M23 yupo pale kwa ajili yao, na katika namna moja au nyingine nao pia wameanza kuwaona Wakongomani wenye asili sa ya Kongo kabisa kwamba wao ni mazuzuzu, kwamba ni watu ambao hawana mwelekeo. Una lipi la kuongea, baba wa taifa?
Kwanza nitaonya sana Wanyamulenge kwa kuwa walipoanza M23 ilikuja wakati walianza RCD, CNDP, wanakuja kwa hivyo vyote. Walipoanza hayo manani, walipoanza hivyo vyama vyao na wakaanza vita Bunagana, hawakuvianza kwa ajili ya Wanyamulenge. Walikuja wanasema kwamba wana mikataba yao ambayo ilikuwa ya M23, wana mikataba yao, ndio maana ya chama M23. M23 haikukuwa ni sababu ya Wanyamulenge. Sasa hivi kwa kuwa hawana sababu maalum, wamekuja kutumikisha jina la Wanyamulenge, na Wanyamulenge walio wengi wao wanajiproud, wanasikia raha kusema kwamba wao eti kwamba wao wanatetelea. Uongo, wanatumikishwa tu. Sasa ile itakuja kuwaumiza na itakuja kuwafanya wao wasiwe hata uhuru wa kutembea kwenye nchi yao, kwa kuwa imeachia watu vidonda, sababu walio wengi wamepoteza maisha, watu wengi wanapoteza maisha. Na sasa hivi habari inayotangazwa kwamba ni Wanyamulenge, yaani sasa hivi hata mtu wa Masisi ameanza kuitwa Mnyamulenge, kwa kuwa Wakongomani hawajui Mnyamulenge ni nani na mwenye sio Mnyamulenge ni nani. Na Masisi hakuishi Mnyamulenge, Mnyamulenge wanaishi Sud Kivu. Kwa hiyo itawanyima raha ya kuishi kwenye nchi yao, na ndio maana nimesema kwamba M23 sio ndo chama cha kwanza kuwa na historia ya kusema kwamba wamesha sababu. Sasa hivi vita vinakuwa kama mpira kwa wakati fulani, ya kusema kwamba unaweza ukameneje lakini haujaganyeje, unaweza ukameneje lakini haujaganyeje,
Nilisema hiyo. Yaani unaweza kuwa bado wewe unaongoza mchezo lakini haujashinda mchezo.
haujashinda mchezo. Sasa hivi hauwezi ukajitapa kwamba ameshashinda mchezo, bado hawajashinda mchezo, lakini bado sasa hivi sababu Kongo yenyewe nchi nzima ina province 26. Sasa hivi bado wanashika mbili na mbili, bado hawajakuwa na uwezo wa kuzimiliki kabisa wa 100%.
Yes.
Sasa kwa hiyo hawajakuwa na uwezo wa kuongoza hizo province zote kwa sehemu zote, wangali bado wana matatizo makubwa.
Yes.
Sasa hatujui watafikiria mikoa mingapi, samahani, hatujui watafikiria mikoa mingapi, bado wana hizo hizo nguvu, sababu Wakongomani pia wanajiandaa, hawatawakalia tu wakifumbafumba macho, sababu sasa hivi rais amesema yeye hata saini mkataba mwingine zaidi ya ule ambao amesaini nani Washington.
Naam.
Sasa hatujui anapanga mipango gani, na wao pia wanapanga mipango yao, lakini huko mbeleni nafikiri mambo yanaweza yakabadilika.
Yes. Niliwahi kuongea na wasikilizaji wa Red Pro Media hapa kipindi kile ambacho mkataba wa Marekani wametoka kusaini, nikawa nimewaambia kwamba sioni kwamba Tshisekedi ataenda kusaini mkataba tena mwingine na M23 huko Doha, kutokana na kwamba nimeona kwamba kitu ambacho kilikuwa kizito kwake ambacho alikuwa anakifukuzia ilikuwa ni mkataba wa Marekani. Alafu leo zimeanza kusikika taarifa kwamba Tshisekedi amejitoa kwenye hayo mazungumzo ya Doha, haoni sababu ya kuendelea kwenye hayo mazungumzo ya Doha. Je, hii inaipa nafasi ya M23 kuendelea kujitanua kwamba wao ndo washindi, au inaelewekaje hii kwa tafsiri yako?
Alivitangaza tangu mapema akasema kwamba mimi nitaongea na aliyewatuma,
Yes.
na ni kitu ambacho ikiwa yeye alikwenda Doha, ilikuwa ni mashauri ya watu walikuwa wanamshauri tu kwamba nenda Doha, lakini hakukuwa na mawazo yake haikuwa kwenda Doha. Mawazo yake ilikuwa ni kukutana na Rais Kagame, na akawa tayari ameshaongea na Rais Kagame, wakasaini mkataba wa amani, ule mkataba ambao ilikuwa basi. Sioni kama kuna umuhimu tena na kuna kitu kingine ambacho hata kinaweza kumsababisha yeye aende Doha, hapana.
Kwa sababu of course hakuna namna ya kumtofautisha M23 na Kagame, au mimi labda ndo sielewi.
Ndio sababu ukiangalia hata kwa hii barua ambayo ilikuwa inaandikwa kwamba watoke Uvira,
Yes.
walioandika barua waliandika barua iliandikwa na nani? Barua iliandikwa na Rwanda ndio iliandikwa barua.
Yes.
Kwa ushinikizo wa nani? Kwa ushinikizo wa nani? Sababu taarifa kwanza ilitoka wapi? Ilitoka kwa nani? Walimuita rais wa Kenya. Rais wa Kenya wakaweka kwenye simu rais wa Rwanda Paul Kagame, ikabidi waandike ile barua iandikwe. Ukiangalia namba zilizoandikwa zilikuwa za wapi? Zilikuwa za Kenya.
Na ndio maana ilishangaza kila mtu kwamba kwa nini kwenye ile barua imeandikwa namba ya Kenya. Hapo sasa shuka nalo kabisa baba wa taifa hivi kwamba tukuelewe vizuri. Maana yake hapo ndio unatakiwa sasa kumfungulia mkongomani hivi kwamba aelewe mambo ya mikataba jinsi gani alivyo. Kwa maana ni kama vile tunachezewa chezewa sana akili kusema kwamba basi mikataba ni nini? Hebu tuambie.
Marekani iliita rais wa Kenya Ruto kumwambia, mwambie mwenzako tumeshamuonya, tumeshamtumia ujumbe safari zote hasikii, sisi hatutaki kuongea naye tena. Waandike barua, wanapaswa kutoka Uvira haraka iwezekanavyo. Kagame akasema mimi, alikuwa anakataa kwa kiburi chake kwamba sitaandika barua. Ikabidi Kenya iandike barua. Kenya ndio iliandika ile barua. Ile barua itaandikwa na Rwanda. Kenya ikaandika barua. Kenya ikaandika barua ikasema kwamba itaisainisha kwa jina la nani la Corneille Nangaa.
Aha.
Ikaandikwa ikapewa nani M23, M23 ikatangaza. Ingekuwa ni Kagame mwenyewe ndo aliwaambia watoke, M23 wangekuwa wameshatoka, kwa kuwa M23 yenyewe ni Rwanda, na kwa kuwa Kenya ndo iliwaambia wao ndo barua nani taarifa iliwafikia Kenya imwambie, na ndo maana walizarau.
Okay.
Sasa kwa sasa hivi, sababu sasa hivi Marekani ina hasira na rais wa Rwanda, hawataki tena kuwa na mazungumzo naye, wameshamuona ni mtu ambaye ana kiburi kimoja, sijui tuseme kiburi cha uzima au kiburi cha hali gani.
Kiburi chake kinafanana saizi na kiburi cha Mobutu. Tukiangalia historia, manake unajua historia wakati mwingine pia inatusaidia kuelewa picha ya mambo jinsi yanavyoenda. Manake vitu vingi vya duniani, vya hapa duniani kama vile vinajirudiaga rudiaga. Tukimwangalia Kagame, tunamuona Mobutu ndani yake.
Ya, Mobutu tunaona Mobutu ndani yake, sababu Mobutu naye pia alitumikishwa sana na Mobutu alitumikishwa na Marekani. Mobutu alitumikishwa na Marekani, lakini urafiki wa Mobutu na Marekani uliisha hadi labda wengine wanaweza wakawa wasijue.
Naam.
Wakati Egypt ilikuwa na vita na Israel, kukawa kikao cha Umoja wa Mataifa, kuna ambao walimuuliza Mobutu kwamba wewe kulingana na hali, wewe kama rais wa Afrika, sababu Mobutu ile wakati alikuwa anamchukulia ndo alikuwa kabisa kiongozi kinara kabisa, alikuwa anaongoza kwa wakati Afrika, unavionaje hivi vita? Mobutu akajibu kwamba, alijibu kwa Kifaransa, entre frères et amis choix est clair, eti kati ya rafiki na ndugu hapa uchaguzi uko wazi.
Uchaguzi upo wazi.
Sasa wakaona kwamba Mobutu amekwenda upande wa Egypt, ametupilia Israeli. Hapo hapo na Marekani ikapita inamtupa Mobutu.
Yaani Marekani umguse sehemu zote, lakini Israeli usiguse.
Kikao kingine ambacho usiguse
Hii Israeli
hapo, tatizo ilianzia hapo hapo. Sasa na ndo hii hali kama hii imeshatokea, sababu tangu wakati walisaini mkataba Kongo sasa hivi inasaini mikataba mingi sana na Marekani. Sasa wajue kwamba wanapochezea Kongo, wanapokataa ile mikataba, ile masaini ambayo wanakataa Marekani isipate wanachokitaka, na Marekani mchezee kwa vingine vyote, usimchezee kwa faida zake, mali zake, maslahi zake usiachezee.
usimchezee kwenye maslahi zake. Saizi Kongo kuna maslahi yake. Okay, kuna hao ambao wanaamini kwamba Marekani bado anapenda endelee kumtumikisha Kagame. Kwa hiyo kwa Tshisekedi atapata na kwa Kagame atapata. Lakini bado mimi nikiwauliza, okay, atapata kwa sababu wanaenda kuvipatia vyote wapi? Wanaenda kuvipata katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Sasa huyu ameshafungua milango, Tshisekedi amefungua milango. Na Kagame sawa amefungua milango. Hivi kweli Marekani itaona haja gani ya kuwatumikisha wote wawili? Basi wenyewe wamekuwa wakinijibu kwamba unajua Marekani ni lazima aendelee kumtumikisha Kagame kwa sababu Kagame kule anapata vingi, alafu nani Kagame anabaki na kidogo, na kwa sababu ni wadogo hawalalamiki. Lakini kwa Marekani, kwa Tshisekedi Atakuwa anapata, lakini itabidi agawane kwa sababu Kongo ni kubwa na mwisho siku itabidi nini awatosheleze kwanza wale wengi wa Kongo. That's why bado anaona kuna umuhimu wa kuendelea kutumika na Kagame. Hii inaikaje kwako ukisikia kitu kama hichi?
Ingekuwa huo ndo ukweli wa kusema kwamba bado atazidi kumtumikisha kupitia kuchukua mali Kongo, asingekuwa na haja ya kwenda kusaini mikataba na nani, asingewaita watu wasaini mikataba. Ile kusaini mikataba alikuwa ni kustopisha kabisa, na nikwambia kwamba Kagame anajua hilo kwamba jinsi Marekani ameshapewa njia wazi ya kwenda kuchukua mali Kongo, yeye hatapata chochote, na ndio maana anang'ang'ania na vita. Kumbuka kwenye ile nani ambayo kunaenda vingine ambayo tulikuwa nikakwambia kwamba mikataba yote ambayo imefanywa, hakuna mkataba wote ambao unamfaidi sana Rwanda.
Yes.
Kwa hiyo mikataba yote inamnyima. Ingekuwa eti mikataba, kwa hiyo mikataba ambayo anaifanya kuna yule ambao unamfaidi yeye, asingeendelea na vita, angesema si mimi hapa nimeshapata, nitapata mingi, kwa nini niendelee na vita? Ameona kwamba vile kwa hiyo mikataba yote ambayo inasainiwa yeye hana na lolote, na ndio maana ameendelea na vita, na ndio maana unaona kwa ile nani ile sera ambayo anataka anaenda anaikuza kuza na kuwafundisha watu wote Rwanda. Ndio maana unaona wakikamata ka kijiji, wakikamata mji fulani Kongo, Rwanda yote inafurahi. Na ni vita vya Wakongomani, wao wanasema ni vita vya Wakongomani.
Okay.
Kwa nini Rwanda iwe nafurahi kijiji fulani kikamatwa?
Yes. Kama ni vita ya Kongo, Wakongomani wanajipigania wenyewe. Kwa nini ninyi mnashabikia pale wanapojikuta kwamba eti wanakamata sehemu na kati hivyo vita ninyi haviwahusu?
Kutia ndani na watangazaji wa Rwanda jinsi unaona kisa watangazaji wa Rwanda wanapofurika sana Mkongo. Kuna hiyo akina mama anaitwa kama Scovia huyu.
Yes. Yes.
Yeye anawekwa ndo mtangazaji kabisa wa M23. Ikumbukwe yule mama alikuwa askari wa Rwanda.
Okay.
Ametumika sana, alikuwa ni askari yule mama.
Aha.
Na yule mama wao Wanyarwanda wanamuita ni Maneko. Maneko ni mtu ambaye anatumikishwa na ni mtu wa service de renseignement wa Kagame direct.
Yes.
Anapotumwa pale huwa anatumwa naye, yaani anataka kumuonesha kwa uhakika kwamba angalia, nimetembea hivi, hizi zile habari sio za uongo, ni za uhakika. Zile video ambazo anaichukua ni za ikulu ya Kigali, kwa niaba ya ikulu ya Kigali. Sasa ili kuficha hiyo hali isionekane kama ni hivyo, ndo anaziweka kwenye YouTube kusema kwamba yeye tu ni mtu wa kwa nini mtu wa YouTube uriske maisha yako mpaka kiasi kile? Sababu sehemu ambayo anapita ni sehemu ambayo ziko dangerous, sio nchi yake kwanza.
Lakini anajua yuko protected kwa sababu yuko mikononi mwa M23.
Anachukua protect sababu iko na sio mikononi mwa M23, sababu ni wanamhakikishia usalama wake, sababu yeye ni yeye alikuwa mwanajeshi wa Rwanda mstaafu, na yeye ambao wanashika pale ni wanajeshi wa Rwanda.
Maanake huwezi ukamuone akienda sehemu ambako M23 haipo. Badala yake ni lazima aende tu sehemu ambako M23 ipo.
Yeah, kwa kuwa ikiwa yeye ni mtangazaji uhuru, sawa, si ndio?
Yes.
Kwa nini asipande asikwende upande ule mwingine wa government?
Kama vile kisiwa kina BBC au CNN wakati mwingine wanafanyaga kwamba utaona anaenda kuongea na wapinzani, lakini pia anaongea na serikali, wote wanafanyia interview. Yeye hawezi akafanya vitu kama hivyo.
Yeah, kwa nini asipande upande mwingine? Kwa hiyo
Lakini pia naam.
kwa kuwa yeye ni ametumwa rasmi na serikali ya Rwanda kufanya vile anavyofanya, ndio maana unaona anakwenda kwa sehemu. Na ikumbuke kwamba ukiangalia, ukimkumbuka kwa wakati Goma ilikamatwa, kabla Goma haijakamatwa, yeye anaishi Kigali. Ilikuwaje kutoka Kigali na kufika Goma ni masaa kama mawili matatu hivi, ni mwendo kabisa. Lakini kabla vita kuanza Goma, yeye alikuwa ameshakuwa pale. Kwa hiyo plan yote ya Rwanda ameijua kila kitu. Vita kuanza kupigana na ni sehemu za Makamanyura na wapi na kwenda kule, yeye alikuwa tayari ameshakuwa pale. Sasa amejuaje? Yeye mtangazaji amejuaje hiyo
Amejuaje kama sio kwamba ameambiwa nenda ukafanye kazi sehemu fulani hivi kumbe unaripotia?
plani zote? Yeah. Walipokamata Bukavu, yeye alikuwa pale, alikuwa aliingia pale, yani Bukavu kamata na yeye ameshakuwa pale. Yani
Nimewaambia watu, nimekuwa nikiwaambia watu kwamba waache sana kulishwa na media, kwa sababu hizi media hizi zimekuwa zikiwarubuni, especially Rwanda. Amejitahidi sana kuwekeza pesa nyingi sana kwenye media hivi kwamba media wao wanamwabudu rais wa Rwanda.
Lakini watu wanashindwa kuliona hilo zaidi ya kwamba kila siku wanaendelea kumpigia magoti kweli na kumwona yeye. Sijui kuna watu wengine ambao wanamtaka mzee, mzee, usiguse mzee, yule ni mzee. Yani ameshatengeneza mazingira kiasi kwamba watu wanamheshimu, yani wanamuona kwamba bana, okay, yule ndio mtetezi kabisa, yani yule ndio mkombozi, mpaka unajikuta unaikaa una chini unasema wow, kweli watu wawaoni kweli.
Majina yote Mobutu aliitwa majina yote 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 yote. Haya majina yote Mobutu aliitwa yote, Mareshare, Kukungwendo wa Zabanga, yani aliitwa majina ya kusema mtu elefa, yani tembo akisimama munjia hakuna nani hapo leka, hakuna mtu wa kupita.
Yes.
Idi Amin naye alifika nani kiasi ya kwamba wa embassy ya Uingereza kumpeleka juu
Nimesikia tu kwenye kipoyo, eh?
kwenye kipoyo walimpeleka.
Aliwalazimisha kwamba okay, ni bebeni mimi.
Savimbi chakula ambacho kilikuwa napigwa labda kilikuwa natoka South Africa, sababu Savimbi alikuwa anaaminiwa sana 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 na Wamarekani kwa kila kitu. Alikuwa anawachukulia mali tu anapeleka nini, kuwachukulia kila kitu anapeleka nini, yani ilikuwa ni hivyo. Na kingine watu wanaweza kafikiri labda Kagame tu ndo njia ambayo Marekani inaweza kapitia. Hapana.
Yes.
Na Marekani akiona hapa kuna maslahi hapa, lazima ataweka urafiki na wewe. Yani unakumbuka bomu ya kwanza kutupwa na Marekani na kuumiza mpaka sasa hivi kwenye historia haijawahi kusahaulika. Ilipigwa sehemu gani?
Sino Nagasaki, kama Nagasaki kule sijui nini.
Hiroshima Nagasaki.
Yeah.
Hiroshima Nagasaki ni nchi gani?
Japan.
Sasa hivi kuna mshirika wa Japani kabisa, unaweza ukasema kwamba ushirika wa Japani na Marekani na ushirika wa Rwanda na Marekani, ushirika gani ndo ambao uko juu sana?
Wa Japan, of course.
Kwa hiyo kwenye masilahi, Marekani kwa masilahi, rafiki adui anaweza akawa rafiki kwa dakika chache. Adui anaweza kuwa rafiki kwa dakika chache na rafiki anaweza akawa adui. Yaani kila kitu yeye ikiwa ni maslahi yake, kila kitu kitageuka kwa dakika chache. Kwa hiyo watu wasijinaji na kusema ili kwamba sasa hivi wanasema kwamba oh, the strongest leader ni Paul Kagame ni nini, amefunzwa na majeshi ya Marekani, amewekwa na Marekani, kila kitu amepewa na Marekani. Haja hizo silaha zote ambazo yuko nazo hakuna ambayo anaibuni Rwanda, haipo, zote zinafanywa na Marekani.
Nasikia aliwahi kusomea hapa Marekani nani ya yeye Kagame.
Alikuja kufanya nani, ilikuwa information ya nani ya kijeshi kwa muda fulani, sio kusema eti kusoma kwa kunani, ilikuwa ni formation fulani ambayo alifanya, yeah, ilikuwa ni kama semina fulani za watu wanapata masemina fulani na kwa eti shule kwamba hapana, sababu yeye ana bachelor hana naye.
Hebu tumzungumzie kidogo Savimbi.
Yeah.
Savimbi story yake ilikuweje na kwa anguko lake lilikuweje?
Unaweza kurudilia tena swali?
Nasema hivi tumzungumzie kidogo Savimbi. Savimbi ilikuweje na anguko lake lilikuweje? Maisha yake yalikuweje na Marekani na anguko lake lilikuweje? Nini lilitokea katikati? Mtu ambaye ndo alikuwa msaidizi ambaye anaipatia Marekani kila wanachokitaka. Baadaye mambo yakaja kugeuka na akaja kuanguka. Ilikuweje?
Savimbi, unajua wakati Edo Santos alikuwa sana anatumika na wa communist. Yeye alikuwa ni rafiki mkubwa sana. Unajua Angola inaongea Kireno.
Naam.
Sasa walikuwa rafiki zake sana na Gaddafi. Edo Santos alikuwa rafiki yake na Gaddafi.
Yes.
Sasa Gaddafi na Amina rais wa nani wa Cuba, Fidel Castro alikuwa rafiki yake na Fidel Castro sana sana sana.
Okay.
Sasa yeye kuwa rafiki yake na Fidel Castro, moja kwa moja akawa yuko adui wa Marekani. Sasa hiyo ilibidi
Kuna mtu kidogo pale karibu yako kama vile anaimba.
yeah, ni mtoto.
Naam. Okay.
Sasa hiyo ilibidi Marekani itafute mtu ambaye atamwangusha, ilibidi Marekani itafute mtu ambaye atamwangusha Edo Santos.
Yes.
Sasa wa communist nao hawakumwachia sana, hawakumwachia Edo Santos kwa kuwa nao walikuwa wako nguvu kwa kiasi fulani. Sasa Marekani ilimsupport sana Savimbi, ilitumia wanajeshi kutoka Congo na base yao kubwa ilikuwa ni South Africa. South Africa ilikuwa natuma, sababu Savimbi alikamata mikoa zaidi hata ya 5 kwenye nchi ya Angola.
Okay. Yaani kama vile M23 hivi hivi.
Yes, yeah, wao walichukua mikoa kabisa ya kutosha hata zaidi ya nani M23 na kamata kama 2, lakini wao alikuwa na kama na 5, alikuwa na eneo kubwa sana.
Na Angola ni nchi kubwa sana.
Yeah, kwa muda wa miaka 25.
Hey! Kumbe hawa miaka sijui hata mwaka mmoja hawajaeneza ni cha kitoto I say.
Yeah, yeye ni muasi ambaye alikuwa ni muasi ambao hata watoto watu wengi walipewa hata majina ya Savimbi wengi sana, sababu alikuwa ni muasi wa historia. Sasa ikafika wakati Marekani, Angola ikaofa Marekani kusema kwamba mimi nataka tufanye biashara kama jinsi amekuja Tshisekedi. Marekani ikashangaa. Kwa hiyo sasa hivi umekubali sisi tufanye na wao biashara, eti nakubali tufanye biashara. Okay. Lakini kwa kufanya na nyinyi biashara na waomba tufanye mazungumzo na Savimbi. Savimbi aache uasi, mambo yote yakwende sawa. Wakamuita Savimbi wakamwambia eti kwamba angalia, tunataka biashara, tunataka mambo yaende sasa sawa. Kwa hiyo achana na hivyo, muangalie jinsi ya kutumika na serikali. Savimbi akukubali kwa kuwa yeye miaka 25 sasa ameshakuwa ameshazoea kupata pesa.
Ameshaona, ameshateka mikoa 5. Kwa hiyo ameona pia ashakuwa boss.
Yeah. Ameshakuwa boss. Sasa akakataa. Sasa yeye kukataa, Wamarekani wakamwambia kwamba achana na hivyo, akakataa. Sasa Wamarekani wakamwambia kwamba sisi ambacho tunataka sisi kwa kufanya biashara, wewe tuangushie nani? Uniangushie tu nani, tutakuangushia Savimbi. Ndo Wamarekani wakafanya nguvu kumwangusha Savimbi. Wao kumwangusha Savimbi moja kwa moja, ambaye alikuwa ni rafiki yao. Marekani sasa akaweka mshirika wake mkubwa sasa Angola,
Ambayo ni serikali ya Angola.
ambayo ni serikali ya Angola. Sasa hivi anachukua mali.
Kwa maana Savimbi naye si ni Mwangola?
Savimbi ni wa Angola. Sasa wakati ni Edo Santos ndo alikuwa anatumika, alikuwa ni rais wa Angola.
Ehe.
Sasa hivi Marekani.
Yaani ndo namaanisha hivi, kwamba Savimbi alikuwa Mwangola na rais naye pia wa Angola naye ni Mwangola, si ndio hivyo? Kwa hiyo kama vile jinsi tufanye kama vile tufanye basi tu kama M23 wa Kongomani na serikali ni ya Wakongomani, si ndio hivyo?
Ndio.
Serikali ya Tshisekedi ni ya Wakongomani, Corneille Nangaa na serikali na M23 yake ni Wakongomani.
Ndio.
Okay, basi tuendelee na story ya Angola.
Yeah. Ndio jinsi ilivyokuwa Marekani, jinsi waliona kwamba hapa maslahi yetu yamekuwa yako hivi na huyu mtu hataki sisi tupate kile tunachokitaka. Alitumia njia zote, ilikuwa ni kufumba na kufumbua, pap, Savimbi yuko chini na uasi pale pale ukaisha, kila kitu kikasambuka mpaka sasa hivi.
Mikoa yote 5 ikarudia mikononi mwa serikali.
Yote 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 yote, wote walikuja
Na yale mikoa kipindi kile alikuwa anawaaminisha raia kwamba tunatetea haki, tunawateteni ninyi, haki zenu zinatakiwa ziheshimike, that's why tunafanya nini. Na inaamini kwamba kwenye yale mikoa yote alikuwa ameshaweka serikali yake ambayo pia wanachukua tax nini, mapolisi, kila kitu amesha organize kwa kuwaonesha wa Angola kwamba
imagine watoto ambao walizaliwa wa ile eneo ambalo ile himaya ambayo ikamata mpaka kwa miaka 25, si unaona walikuwa wameshakuwa na hata wameshapata mabachela.
yes, wameshamzoea, wameshaona kweli kwamba wana ndio mtetezi wao.
Walijua yeye ndo kiongozi, yeye ndo rais. Wengine walikuwa wanaamini yeye ndo rais wa pale.
Lakini ilifika muda wakamtoa.
Walimbandua moja kwa moja na kila kitu, mambo yakaishia pale pale.
I say. Yani kama hiyo story ilienda hivyo. Alafu tunapoiangalia M23, tunaona kwamba mwelekeo ni ule ule. Alafu umalizio ndio eti uje kuwa tofauti kweli. Hali ya kwamba kweli Marekani imeshapewa ofa ya kwenda kuingia Kongo kwa ajili ya kufanya business. Alafu business hiyo serikali iliomba tu kitu kimoja kwamba okay, naomba tu nihakikishiwe amani katika nchi yangu. Na saizi sina amani kwa sababu M23 ipo pale. Na bado M23 waendelee kuwepo hali ya kwamba Marekani imesha saini na serikali ya Kongo kweli? Mbona kama mimi ndo au mimi ndo nachanganyikiwa hapa katika hili swala?
Ndo maana nimekuambia Najua Wakongo wameshachoka na wanataka mambo waambiwe leo na iwe kesho. Na pia nikasema kwamba ni vita ni kama mpira. M23 wanaweza kujihisi kwamba vile wao kabisa wako kwenye sehemu nzuri, wako kwenye lakini wakati kidogo tu wanaweza wakashtuka tu mambo yamegeuka kila kitu. Na ndio maana nimesema
Kwa maana saa hizi wao wanaendelea kurubuni na kudanganya watu kwamba bana sisi ndio watu wa amani, ona sehemu zetu tunazozikaa, watu sijui wapo hivi, wapo vile, wapo vile, wapo vile. Kwa hiyo yani sisi ndio watu ambao tunatetea sana raia wa nchi.
Hiyo ni social media, lakini reality ya maisha, wale ambao wanaishi nao wanasema kwamba mpunguze fimbo, muache kutuua, mpunguze fimbo, muache kutuua, muache hili, muache hili na hili.
Punguzeni fimbo Hali ni mbaya.
Na wengine bado wengine wanakimbia na wanaishi kwenye yale maeneo, yani usalama bado haujakuwepo. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba raia ambao wako pale wangejitoa kwenye siasa,
Yes.
wajitoe kwenye siasa, wao wakae neutral, waachie wanasiasa wafanye siasa za sababu baada ya vita hivi, baada ya hii hali inaweza ikawaweka chuki na watu wengine, sababu wasije kuchotana vidole baada ya vita. Waachie wafanya siasa wafanye siasa zao.
Tumalizie na hili swala la Saddam Hussein. Historia ya Saddam Hussein nayo pia ilikuweje?
Saddam Hussein naye alikuwa na historia kama hiyo. Unajua Irani alikuwa anataka sana kufanya mambo ya kinyuklia.
Yes.
Na Saddam Hussein, Marekani ikaweka urafiki na Saddam Hussein
Saddam Hussein ni wa Iraq.
wa Iraq. Marekani ilikuwa rafiki yake na Saddam Hussein, rafiki wa Saddam Hussein. Walio wengi, ndio maana nasema walio wengi wanachukua historia kuichukulia tu haraka haraka. Sasa Marekani ikaanza kumfadhili Saddam Hussein ili kupigana na Iran. Ikamfadhili ili kupigana na Iran.
Ndio ile kipindi tunasema Iran Iraq, Iran Iraq.
Ndio maana unasikia walio wengi wanasema Iran Iraq Iran Iraq Iran Iraq, sababu ilikuwa ni hivyo, ilikuwa ni vita vikubwa sana kati ya watu wawili.
Yes.
Sasa ikafikia
Yaani walipokuwa wanapigana kipindi kile, Marekani ndio bado ndo alikuwa iko na mdhamini Saddam Hussein, piga.
piga piga.
Yes.
Sasa ikafikia wakati gani? Kuwait kuna mafuta na Marekani ilikuwa inahitaji sana mafuta.
Kuwait ni nchi nyingine hiyo
Kuwait ni nchi nyingine
ambayo iko jirani na Iran na Iraq au ni mbali kidogo?
ambayo iko jirani ya Iraq kule.
Aha.
Sasa akawa wanahitaji sana mafuta, wanahitaji mafuta, wanahitaji sana mafuta.
Na ikifika kwenye mafuta Marekani anaga cha msalia mtume hapo.
Sasa anaga jasa ya mtu. Sasa Iraq akawa anataka kwenda kuchukua yale mafuta kwa nguvu.
Iraq yule?
Yeah, kama historia kama hizi Rwanda nayo kuwa nayo.
Yes. Na kati Marekani aishataka hiyo mafuta.
Sasa Marekani kwa hiyo wakati alikuwa yuko hivyo tu anaangalia sababu yes rafiki yake wa Iraq. Na Iraq inamsaidia kupiga Iran. Ilibidi Iraq nayo itoke kule ije kuongea na Marekani kwamba bwana, mimi nina mafuta, ninachotaka ni amani. Ndio maana nasema hii historia
No, Kuwait ndo akakuja Marekani.
akakuja Marekani. Ndio maana historia hii ambayo Tshisekedi amefanya, yeye sio wa kwanza.
Yes. So ngoja kidogo hapo.
Akaja naye kumwambia kwamba nahitaji amani, tufanye biashara, unipatie amani.
Ngoja kidogo kwanza hapo.
Iraq aniache tufanye biashara, mafuta nitakupa.
Yes. Okay, so hapo hapo kwanza, okay?
Ndio.
Katika maana ya kwamba Iraq alipokuwa anaenda Kuwait, yani Saddam alipoenda Kuwait, ilikuwa imeshakosa plani zake binafsi. Si ndio hivyo eh?
Ndio.
Plani zake binafsi.
Ilikuwa plani zake binafsi. Kama jinsi Rwanda si anakwenda Rwanda anakwenda kule kutafsiri Iraq alikuwa anapewa nguvu na Marekani, ameshakuwa na nguvu za kutosha, ile nguvu zake
Lakini yes, nguvu zake zilikuwa ni kwa sababu apigane na Iran.
apigane na Iran. Sasa
Lakini kupitia hapo akajiongeza kwamba bana, kupitia hizi nguvu nazozipata ngoja nende pia ni dhulumu na Kuwait hivi kwamba niwe nachukua mafuta kule.
ndio si ukipewa mtaji na wewe unajiongeza.
Yani kama vile jinsi nguvu ambayo alikuwa amepewa Kagame ni ya kuchukua mali Kongo, lakini pia kupitia pale ameweka na plani zake kwamba anajiongeza kwamba kupitia hivyo nilete mambo ya mtusi achukue sijui Grand Lac.
Ndio.
Yani inakuwa sio
Yeye na ukiangalia pia nguvu ambazo Kagame alikuwa anapewa, walikuwa anapewa nguvu za kujilinda kwanza dhidi ya ile hali isitokee, na akapewa nguvu pia kwa nchi nyingine ili kuweka amani kwa nchi.
ya nguvu ya kujilinda na mambo ya genocide.
Ndiyo, na kwa kuwa yeye ana mfano mzuri akasema kwamba mimi, yeye alikuwa anatetea kule, angalia mimi nina mfano mzuri, nimeweka amani hivi na hivi.
Ehe.
Ndio maana Umoja wa Mataifa ilimwamini sana, ikaanza kutumikisha vikosi vyake kwenda kuweka amani sehemu zingine, ikatumwa Sudan, wakatumwa nani Mozambique, wakatumwa. Sasa kwa kutuma watu wote, lazima umpe chakula, lazima umpe silaha za kweli, sababu anaenda kupigana vita. Sasa wakawa wanampatia silaha za aina zote. Sasa na yeye kwa kuwa anapewa zile silaha za aina zote, akasema hapana, hapa sasa ni wakati wa mimi na mimi niangalie jinsi ya kuja kuwatake Kongo, na nitatumikisha sasa lugha gani?
Okay. Mhm.
Lugha ambayo nitatumikisha sasa ni lugha ya Watusi, ili tu expand, tuangalie eneo kama litakuwa kubwa, na likiwa kubwa, yes, na kama litakuwa kubwa tutaangalia kitu ambacho tutaanza kuwapatia wale ndugu zetu ambao wanatusupport ili urafiki wetu udumu.
Okay, turudi bado kwa Saddam. Ehe. Aya, turudi kwa Saddam. Kuwait sasa ile pale ikakuja Marekani.
Ndio. Yeah. Ndio. Saddam naye akaenda kuvamia Kuwait, yeye kuvamia Kuwait, Kuwait akasema hapa nimewezwa. Hapo jamaa ana nguvu sana, lazima niende sasa nirudilie Marekani niombe msaada. Akaja kwa Marekani akasema kwamba nataka biashara.
Hakwenda Urusi, hakwenda China.
Akwenda Urusi. Alikuja Marekani. Sasa hivi Urusi akiwa akipigwa nani? Akipigwa masanction, maembargo, Urusi anaumia. China alikuwa bado, China anapigwa na Japan.
Unajua namaanisha hivyo kwa sababu gani? Eh? Watu wamekuwa wakisema kwamba eti Tshisekedi alitakiwa kwenda Urusi kwenda kutafuta nguvu kule. Lakini hapa tunaona kwenye historia pia kwamba hata Kuwait aliona kwamba wanawake, ngoja nimkimbilie yule yule ambaye anampatia nguvu Iraq. Eh? Iraq anapewa nguvu na Marekani. Kwa hiyo ngoja na mimi pia nimkimbilie yule yule ndo anipatie nini? Anipatie amani. Akaja huko.
Hata doa yenyewe imeshawahi kukimbilia hapa Marekani.
Ehe.
Wote wanakimbiliaga hapa Marekani hapa. Yaani ukianza biashara na Marekani, umeanza biashara na ulimwengu.
Eh.
Sasa wakati alikimbilia hapa, akaambiwa, wakasaini mikataba, Marekani ikabidi kumuita Saddam Hussein kumwambia bwana, achana na mambo ya Iraq.
Mhm. Mm.
Ya nani ya Kuwait. Marekani nani yeye Saddam Hussein akukubali na hiyo, akasema kwamba yeye ataendelea. Ndio maana Bush ambaye alikuwa ni sio Bush yule ambaye alianzisha nani, alikuwa rais wa kwanza, alikuwa ni baba ya huyu George Bush ambaye alitoka.
Yes.
Akapigana sasa, akamwambia kama ni hivyo mimi nitakupiga. Marekani akaanza sasa kupigana naye, ndo pale kwenye nani Marekani wakati alituma vikosi kule, akajikuta alikuwa ameshampatia nguvu sana, alikuwa ameshampatia nguvu sana Saddam. Ndio pale Saddam naye akawa amejinadi na kununua vifaa vingine, ndio ile misile kama unasikia walivuma sana bombe misile ya Saddam Hussein, ndio wakati akavuma sana, akavuma, akavuma. Lakini Wamarekani wakasema kwa
Yaani maana yake kwamba Marekani zile zile silaha ambazo alikuwa anampatia Saddam Hussein ndio zikaanza kumtesa.
zikaanza kumtesa, zikamtesa kabisa, zikamtesa kabisa.
Mm.
Lakini Marekani ikasema kwamba huyu hapa ndo chuki, hapo ndo bifu ikaanza kati ya Marekani na Iraq.
Okay.
Chuki ikaanza, biashara na Marekani, biashara na Iraq ikaisha, ikaambatana sana Kuwait.
Mhm.
Wakaambatana sana Kuwait mpaka mwishoni, mpaka hapa Marekani walihakikisha wanamtoa Saddam Hussein kwenye madaraka.
Mm.
Ya, kwa hiyo usimchezee sana kwenye maslahi yake.
Tena hawakujali, wakaja kutangaza kwamba bana tumemtafuta, tumemchukua huyu rais kwa sababu ana mabomu ya nyuklia katika nchi yake.
Na mtu asiseme
Na baada wao kumtokomeza, wakatangaza, wakafanya sabotage ya kutangaza ulimwenguni kwamba tulikuja kufanya utafiti tukaona kwamba hakuna mabomu ya nyuklia. Watu wakawa wanajiuliza, okay, sasa kama hakuna mabomu ya nyuklia, sasa kwa nini mmeshamuua huyu jamaa? Okay, kwa hiyo what is behind ndio hichi ambacho unatuambia hapa.
ndo hicho, yani wao wakikutafuta watakupatia kesi, ukubali, ukatae, ujifiche, ufanye nini, utapewa kesi. Utapewa kesi, kama si kichwa utapewa mguu. Kwa hiyo jamaa yeye anapaswa kuangalia kwamba mimi uwezo, angalia watu ambao walikuwa na uwezo wa hivi, wakina Saddam Hussein, wakina Savimbi, wakina Gaddafi, wote walikuwa na nani, hata Gaddafi naye walikuwa wanamwamini wakati fulani. Gaddafi, huyu Gaddafi walikuwa wakimwamini sababu walikuwa wanamfanya yeye ndeti kwamba yeye ndo alikuwa anatuliza magaidi sehemu zote.
Mm.
Gaddafi alifanya kazi ya kutuliza magaidi,
Na Marekani, yani Gaddafi alifanya kazi na Marekani.
alifanya kazi na Marekani,
Mhm.
lakini Wakafanya naye kazi kwa ajili ya kunani, ya kutuliza magaidi. Na Gaddafi pia wakati walifanya naye kazi wakati Mobutu alianza kuchachamaa, walifanya kazi na Gaddafi. Ukumbukwe pesa za Kongo zilikuwa kila wakati Kongo pesa zinaharibika, pesa zinafanya. Mwenye alitumikishwa sana na Marekani kwa kuharibu pesa za Kongo alikuwa ni Gaddafi.
Wow. Okay.
Walio wengi sana watasikia watasema kwamba anachokisema baba wa taifa ni kweli. Ziliharibika, anatoa bwendwa, akatoa paka na zingine ambazo ziliitwa maeshi, alitoa aina nyingi za pesa zinatoka hazina heshima, zilitoka hazina heshima, watu wakwenda kununua,
Hapo ndo kile kipindi ambacho sasa nani ya Mobutu ameshagombana na Marekani, hawamsamini tena, ikabidi waende wanamshusha. Kwa hiyo ili kumshusha
ikabidi waende wanamshusha
wakamtumia rais wa Libya Gaddafi hivi kwamba ampige Mobutu, amchanganye Mobutu.
Gaddafi. Ndio walimtumia vizuri sana, sababu Mobutu akasema kwamba alikuja kumchukua Nguza, Nguza akamatwa kwenye anga za kule. Walioruhusu kwamba wamkamate Nguza kwa zile anga za kule walikuwa ni wanani? Walikuwa ni Wamarekani wa Kanada, si tayari wameshamgeuka, wampendi tena. Yeah. Sasa hali ikabidi hali inageuka, hali ikageuka kwa kila kitu.
Nguza sio huyu nani wa Rwanda?
Hapana, Nguza alikuwa mpinzani wa Mobutu kwa wakati ule. Ndio alikuwa mpinzani zaidi hata kuliko hata Tshisekedi.
Okay.
Yeah.
Pale ndo ile ndo kipindi bado yuko pamoja na Marekani. Marekani anampatia nguvu.
Marekani anampatia nguvu, lakini vitu vilikuja kugeuka kwa kila kitu. Lakini angalia Mobutu, historia, walitumika na Mobutu aliangushwa, wakatumika na nani, na Gaddafi yeye mwenyewe huyo aliangushwa, walitumika na nani, na Savimbi aliangushwa, walitumika na Saddam Hussein aliangushwa. Yani wengi tu, wengi wengi walitumika na Osama. Walitumika na Osama
Kwa tunaona kwamba anatumikana na watu, lakini wakitaka kumvuruga basi automatically atawaonyesha kwamba na okay, mimi ni baba yenu, mimi ni baba yako.
aliangushwa. Mimi ni baba yenu, yeye anakokota anamaliza.
Na kipindi kile ambacho anampatia nguvu mtu, kuna muda anamwachaga alewe kabisa, yani anamwachaga alewe na bado atamlinda.
Anamwacha leo na tamulinda wao tu, ikiwa maslahi yao zao wanazipata kwa muda, hawana shida na wao, wanakupatia uaminifu kabisa wote.
Ndo tunaona saizi heshima ambayo Kagame anapewa, anaonekana yeye ndo anajua sana siasa, anaonekana kwamba yeye ndo anajua sana kupanga vitu vyote in order, kwamba bana yeye ndo rais ambaye hata ameshapanga utaratibu katika nchi yake kwamba hata akitoka leo, hata leo Kagame akikufa, ameshaweka plani za miaka 100 katika nchi yake kwamba nchi yake itakuwa in good condition. Okay.
Kwa Waafrika hilo alipo. Ingekuwa hilo lipo kwa Waafrika Tanzania ingekuwa sawa, sababu wakati Magufuli alifanya kazi, kila mtu alisema kwamba hata kama amekufa watafuata tu nyara zake, lakini alipokufa tu siku mbili baada ya Magufuli vitu viligeuka.
Yes. Yes. Yaani ndo hapo umenikumbusha, unajua.
Vitu viligeuka kwa kuwa ile ndo hiyo. Kwa nini nasema kwa Afrika ikiwa
Tena Tanzania vitu viligeuka mpaka kila mtu akashangaa akasema damn. Yaani utafikiri kwamba labda hata Samia na Magufuli eti hawakuwahi kufanya kazi pamoja, au utafikiri kwamba labda eti walikuwa ni wapinzani. Kwa hiyo Samia alivyoingia ilibidi nini aseme bana, okay, achana na mambo ya CCM, mimi ni Chadema. No, ni makamo rais. Lakini makamo rais alivyoanza vitu automatically akarudisha corona kwa bana, okay, natakiwa nini izingatiwe, sijui nini, vitu kama hivyo. Mwisho siku tukasema damn, huyo vipi?
yeah, na hii yote unajua inasababishwa na nini? Kutokuheshimu maandishi, kutokuheshimu mikataba.
Yes.
Yeye anasema hivi, mimi nasema hivi, yeye anasema hivi, mimi nasema hivi. Lakini wenzetu wakishaweka mkataba ni hivi, inatakiwa kwenda hivi, mnafuatilia vile vile. Licha kwamba utakuja kuingiza vitu vyako, lakini unatakiwa kufata katiba, ufate sheria, ufate hivi, ufate hivi, ufate hivi, ndio inatakiwa kufuata. Lakini sisi tunakuwa tunaona amegeuka sasa hivi, wamekuja kusaini hapo Washington, na siku moja mambo yamegeuka kila kitu. Na ndio maana kwa Afrika sisi kusema kwamba yeye Kagame amesha plan hivi, amesha plan hivi, amesha plan hivi, Haiko hicho, hivyo vyote ni historia tu, ni wakati. Ndio maana nakwambia watu wengi walikuwa wanasema Mobutu alikuwa anajificha kwenye nani, kwenye kifungo cha nguo, alikuwa anajificha kujiota. Mtu akiwa bado yuko nguvu, wanasema yeye alikuwa anaruka, yeye tu ndo alionana na Mao, yeye ndo watampatia nguvu zote za aina zote. Lakini wakati nguvu zitakwisha, Gaddafi ambaye alijenga bomba za maziwa Libya alikufa anakokotwa kwenye basi, anakokotwa hivi. Maiti ya Gaddafi inakokotwa kwenye magari Libya.
Jana alikufa kifo cha kuzalilika sana.
Imagine
Ndio kama vile tu Mobutu vile vile. Nasikia sijui alizikwa sijui na watu 6, na sijui ngapi.
maisha ya Walibya ilikuwa na shinde maisha ya Wamarekani. Walibya walikuwa wanapokea pesa. Waafrika wengi walikuwa wakifika Libya na wanasema kwamba tayari nimeshafika hapa, nimefika Ulaya, sina haja ya kwenda sehemu nyingine yoyote. Lakini angalia kwenye Gaddafi amekuja kuzikwa. Amekuja kuonekana ni mtu mmoja wa hovyo hovyo.
Yaani hovyo hovyo mpaka leo watoto wake wanahangaika katika hii dunia. Wana haha, yani hawatulii. Mara wanafunguliwa kesi hapa, mara wanafunguliwa kesi pale. Wakifika ndani ya nchi wanatafutwa, sijui wanatafutwa kama vile wanted. Yaani hawana utulivu.
Yeah, asikudanganye mtu, yani ile madaraka ikitoka basi. Angalia Dos Santos alipotoka tu kwenye madaraka na kila kitu, sio unaona hata mtoto wake Isabella alifunguliwa mashtaka Angola, na bado government ilikuwa ni yao tu. Baba yake ndo aliweka yule ambaye yuko Angola sasa hivi rais. Kwa hiyo madaraka ikishatoka ile ya kusema kwamba ameshaandaa hiki, ameshaandaa hiki, ameshaandaa hiki, Rwanda hakuna resource, hakuna resource ya kusema kwamba hii hapa ndio inaweza ikawa eti ya kutatoa itakuwa natoa toa hiyo mali, itakuwa natoa toa hiyo mali. Hapa wao wanalazimika kusikilizana na Congo na raia wa kawaida.
Yes.
Raia wa kawaida wasingepaswa kuingilia masuala ya kusema kuweka chuki, kumchukia Mkongomani, sababu wakati Wakongomani watakuja kuwachukia wao, watashindwa sehemu ya kwenda. Sasa hivi umekuwa adui na Congo, umekuwa adui na Burundi,
Na pia ametengeneza hata uadui na Uganda pia.
na pia Uganda haitakuwa sawa, sababu rais wa Uganda ikiwa Museveni hata kuwepo, mtoto wake ana hekima ndogo sana, hana uwezo wa kuongoza Waganda, hekima yake ni ndogo.
Yes.
Wakati Museveni hata kuwepo, Uganda itakuwa kwenye hali ambayo itakuwa kwa machafuko, ikiwa waoni sisi ambao sisi wakina baba wa taifa tumeshayaona. Kwa hiyo wanatakiwa kuwa vizuri sana Wanyarwanda ambao wanaishi Rwanda, wanatakiwa kuwa vizuri na Wakongomani, wasiweke chuki, aweza kuwaona Wakongomani kama watu wabaya, sababu ile ambayo litatokea hawataweza kulilipa.
Una lipi la kuambia wale ambao wanahisi kwamba nguvu, yaani mambo yote ambayo yametokea Rwanda, nani, maendeleo yote ambayo yamepatikana Rwanda ni akili za Kagame tu, yani ndio zimefanya kazi pale mpaka leo hii anaendelea kuonekana kwamba bana yeye ndo mtu ambaye ameitoa Rwanda mbali sana. Yani ilikuwa kwenye mauaji makubwa, alafu mwisho wa siku leo ameisimamishwa mpaka imekuwa Rwanda.
La kuambia, naweza nikawaambia kwamba sababu mimi huwa ni mojawapo wa mtu ambaye anakuwa na mheshimu sana Rais Kagame, na mheshimu kwa yale ambayo aliyafanya kwa ajili ya nchi yake Rwanda, lakini angepaswa kuwa kielelezo kwa Waafrika, sio kuwa mtesaji wa Waafrika. Sasa hivi jina limeshageuka. Unajua mtu sasa hivi mtu akipewa jina Kagame, walio wengi sana watasema kwamba amepewa jina Kagame, huyu ni muuaji. Mtu akiitwa Nyerere anasema kwamba huyu ni mnyenyekevu.
Yes.
Mtu akiitwa Museveni anasema huyu ni mnafiki. Mtu akiitwa Mobutu anasema huyu ni dikteta.
Yes.
Kwa hiyo angalia jina lake limekuwa na sifa, sio sifa kama jinsi yeye anavyofikiria. Sababu sasa hivi mtu akiitwa Kagame, watu wanafikiria wanakwenda wote wanakwenda kwamba huyu ni muuaji.
Yes.
Kwa hiyo Wanyarwanda wanapasha kushukuru kwa namna moja na nyingine, lakini Kagame ingepasha kuiweka ile hali, asiweke kama vile jiplo, sababu kwa sasa hivi kuna watu wengine Rwanda labda wanaishi na wana kinyongo kumwili, sababu hawana uhuru wa kuongea, wako pale tu kwa ajili ya kusema kwamba ndiyo tunaishi, lakini uhuru ule wa kuongea, wa kusema kile anachotaka kukisema, hana huo uhuru wa kusema. Na hiyo Wakati watapata uhuru wa kuongea, wakipata uhuru wa kuongea, labda inaweza kuja kuwa vibaya zaidi, inaweza kuwa vibaya zaidi. Kumbe awaweke Wanyarwanda waishi kwa hali nzuri na upendo, na kama jinsi yeye anavyoimba ya kusema kwamba ameshakuwa United, waweke usawa, lakini na aache pia ile lugha ya kusema ya Utusi na Uhutu, aiache hiyo lugha, sababu hiyo lugha kuisema sio kwamba inawapatia Wanyarwanda kukumbuka yale ambayo yalipita tu, ina moja kwa moja ni inaleta mtengano kati ya Wanyarwanda.
Na kusema kweli hata mimi pia upande wangu sijawahi kufurahia na sijawahi kushabikia. Kwanza sionai kama ni jambo ambalo ni la msingi, lakini ndipo pale ninapoonaga kweli kwamba Kagame amekuwa akitumia na hata Wanyarwanda tu kwa ajili ya kujinufaisha mwenyewe. Kwa sababu ili swala la kila mwaka kuwa nawakumbusha Wanyarwanda mambo ya genocide, hiyo sijui anafanyaga sijui kama inaitwaga jina, isahau hiyo jina ambayo inaitwaga hiyo sherehe ambayo anaifanyaga kila mwaka, maazimisho ya kukumbuka mauaji ya kimbari ambayo ilitokeaga. I can see kwamba yale mauaji ndiyo yalikuwa ni mauaji ambayo yako horrible, right? Lakini sio kwamba eti ni katika nchi yake tu ndio vishawahi kutokea. Na kitendo cha kuwa nawakumbusha kila mwaka watu ni kama vile unakuwa unawapatia trauma ya kwamba bana wasisaulikake hivi vitu, kwa sababu kila mwaka inabidi nini hawakumbushe, na kila mwaka itabidi watu waanze kuvuta kumbukumbu ya kuangalia fulani wangu aliwahi kuuawa nini. Yani people never forget this. So hutaki kuwakumbusha hivi kwamba wa move on. So watawezaje kukuwa na upendo hali ya kwamba kila mwaka unawakumbushaga vitu ambavyo viliwahi kutokea miaka nyingi, miaka 30 iliyopita? I never understand this.
Nafikiri kitendo wakati kimepita, tulikuwa watu wadogo, lakini hakuna mtu yeyote ambaye alisapoti kilichopita Rwanda. Wote, kila mtu kilimuumiza, sababu na acha niambie watu, hakuna mtu mwenye anaweza kuwa na uwezo wa kumaliza kizazi kiumbe ambacho kizazi ambacho kimeumbwa na Mungu. Hiyo mawazo iwe kwa
Israeli imeshakaza, lakini wapi imeshindwa kumaliza wa Palestina.
ndio iwe Muhutu kumaliza Mtusi haiwezekani, iwe Mtusi kumaliza Muhutu haiwezekani, kama jinsi umesema, sababu yalipita Rwanda mwaka 1072 Watusi waliua Wahutu wengi sana.
Na niyo ilipita Rwanda, ilipita Burundi.
Burundi kabla ya kupita ya Rwanda ilipita, sasa ilikuwa ni sababu ile ambayo ilipita Rwanda ndo ambayo sasa iliwapatia changamoto wale ambayo ilipita Burundi ndo iliwapatia wa Rwanda ya kusema kwamba hao watu tukiwaacha watafanya yale ambayo walifanya Burundi.
Yes.
So, unajua kwamba Burundi na Rwanda ilikuwa ni nchi moja.
Yes.
Kwa hiyo ambacho kinapita Burundi moja kwa moja kinawapa picha watu ambao wanakaa Rwanda.
Kwa hiyo Burundi iliwahi kutokea kitu kama hicho.
Sasa iliwa mwaka 1972 Watusi waliua Wahutu Burundi. Ilikuwa ni kumkuta mtu hata mwenye yuko shule, mtoto mwenye anajua hata kaelimu kadogo tu anaua, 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 anaua. Lakini angalia sasa hivi ukikuta Wahutu wako wengi tu Burundi, wengi.
Okay.
Kwa hiyo hakuna kizazi chochote kinaweza ile kusema kujidanganya kwamba sisi wa fulani tumewamaliza au wa fulani.
Ngoja kwanza kidogo pale, baba wa taifa.
Achana na hiyo.
Kwa hiyo hivi vitu viliwahi kufanyika Burundi vya mauaji, na aliyekuwa anaua kule alikuwa ni Mtusi akiwa anaua Muhutu.
Ndio baba. Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Rwanda ni Muhutu akiwa anaua Mtusi. I say watu tusiposoma historia ndio maana saizi tunaenda kama vile makuku fulani hivi ambao hawana mwelekeo, kwa sababu hatupendi kusoma vitabu. Nafikiria kupitia kipindi hiki ni tuwasihi sana wasikilizaji wa Red Pro Media kwamba wasome historia, wajifunze sana historia za hasa za duniani hivi kwamba waelewe mambo jinsi ya kuyachanganua.
Ndio. Na walio wengi wamekuwa sasa hivi, walio wengi wamekuwa na smartphone ambazo simu ambazo zina zile za kuuliza taarifa fulani, kama unataka kuifuatilia na itakwambia kila kitu.
Kuiambia hata Siri au ChatGPT, unaenda kwenye ChatGPT na kupatia nini?
Yeah. Wachukue muda tu, wasichukue tu muda kwa ajili ya hii ma social media tu hizi za kusikia sikia vitu ma TikTok na nini, kusikia matusi matusi tu.
Na TikTok muda wote anaangalia tu vitu vya kuchekesha chekesha vya ovyo ovyo visiokuwa na mwanzo wa mwisho ya.
Hapana. Yes, jaribu kuchukua muda wako, invest muda wako kujifunza hata historia, kuangalia hata historia ya vitu. Ndio maana walio wengi tunachukua tu watoto na wao wote, hapana.
Nakazia tena kusema kwamba raia wa kawaida wajitoe kwenye hii vita, sio vya raia wa kawaida, havitosaidia watu ile kutumikishwa jina yetu Wanyamurenge au Wahutu Watusi. Achana, haina faida yoyote na mtu wa kusema kwamba Muhutu na Mtusi haina faida. Hakuna yule atakayemaliza mwenzake. Muhutu hatamaliza Mtusi, Mtusi hatamaliza Muhutu. Sisi wote tutaishi, sisi wote ni wale wale, sisi wote ni wale wale.
Kuna baadhi ya Watusi ambao wameona jicho ya mbali sana, wakawa wameenda kukutana na DW. DW ilitangaza kwamba wao wamekana na wamelaani vikali sana swala la kusema kwamba eti wanasapoti M23 kwa kusema kwamba eti bana iko anapigania kabila lao la Watusi waliopo Kongo. Yaani walienda wakakataa, wakatoka hadharani kabisa wakasema bana sisi hatupo kwenye haya mambo. Nafikiri wao waliona mbali kwa sababu waliona kwa wana okay, huu ni mtego ambao baada ya hawa jamaa kuondoka tutaishi maisha magumu sana kuliko hata jinsi tulivyokuwa mwanzo. Na ndicho nachoweza kukiona kwa sababu saizi watu wameendelea kuongeza hasira, na hata watu ambao walikuwa wajui mambo ya Watusi sijui nini mambo ya nini, saizi kila mtu sasa amekuwa aware na mambo.
Yeah.
Kwa hiyo I can see kwamba kuliko hata kumaliza tatizo ndo tatizo limeendelea kuongezeka hata zaidi.
Hebu angalia au kwa nikuulize mfano fulani, sawa?
Yes.
Unajua waliogomboa RPF ilikuwa ina waaskari ambao walikuwa ni waaskari waliogomboa kupigana sana kunyang'anya Rwanda, walitoka wapi?
Walitoka wapi kwani?
Kuna kikundi ambacho kilikuwa Uganda. Kikundi ambacho kilikuwa Uganda ni kikundi ambacho kilikuwa kinaongozwa na kina Kagame, na kuna kikundi kingine kilikuwa Burundi.
Yes.
Kikundi ambacho kilikuwa Burundi, walio wengi walikuwa ni vijana wa Kinyamurenge, walikuwa wanavuka toka sehemu za Bibogobogo, toka sehemu za Minembwe, wanavuka wanaenda kujiunga na wale kule, wanavuka kwenda kupigana Rwanda,
Ndo ile story ambayo nilisikia kwamba vijana walikuwa vijana unajikuta labda rafiki yako alikuwa sijui mnasoma pamoja, ghafla akajikuta kwamba ameenda Rwanda kwenda kupigana vita.
kwenda kupigana vita.
Alafu tena ahadi ambao walikuwa wamepewa ni kwamba tukimaliza na huku na sisi pia tutakuja huku kuwateteni hivi kwamba na ninyi pia mchukue ile nchi.
Kikundi ndio kikundi ambacho
Okay.
kilikuwa napigana sana sehemu ya Uganda ni vijana ambao walitoka Masisi na Rutshuru, walikwenda kule sababu kule ndo wako walikuwa wako ni rahisi sana wao kuvuka, wakavuka kule upande wa kule. Lakini walipokamata Rwanda, baada ya Rwanda kukamatwa, kuna walio wengi ambao waliacha na tupa hata passport za kulikuwa hizi nani zile nani carte verte ambazo Mobutu alipana, zile carte d'election Mobutu alipanaga zile, wengi walikuwa wanaziacha wanazitupa, eti tunarudi kwetu Rwanda.
Yes. Okay.
Unasikia?
Yes.
Hapa ndo nataka niwaambie Wanyamurenge wajue kwamba Kagame hawapiganii, sababu wengi waliweka kelele wakati Uvira kumekamatwa, waelewe hili, sababu wengine hawajue habari ubaya. Wakavuka Rwanda eti kwamba Rwanda kwetu tumegomboa nchi yetu tunarudi, lakini wao kufika kule,
Ndo wale Watusi ambao walikuwa wanaishi Kongo wale.
wale ambao walikuwa wanaishi Kongo, mmoja kutoka Masisi, nakwambia mmoja walitoka Masisi ndio walikuwa upande kule kufanyia maformation zao sehemu za Uganda, na ambao walitoka sehemu za nani huko sehemu za Minembwe, Bibogobogo, wapi walikuwa wanafanyia formation zao, wengine walikuwa wanafanyia formation zao Burundi.
Ehe. Yes. Ehe. Yes.
Sasa lakini wakati walipokamata Rwanda, walivuka kule eti kwamba sisi tuna wengi sana walianza kuvuka eti kwamba sisi tunakamata nchi yetu tunarudi, lakini Kagame walifika kule, hakuna mtu mwenye alipata cheo cha meja. Alianza kuwaweka vyeo vya kawaida, akawaambia tuende sasa. Ndo hapo alisema kwamba tuende tuwapiganie na nyinyi mkamate kwenu Kongo, nyinyi sio Wanyarwanda, mkumbuke sasa mwende Kongo.
Ninyi ni Wakongomani, nendeni mkakamate sasa nchini ya Kongo.
Walisituka, wakaja wakakamata, wanakamata. Baada ya wao kukamata Kongo nini kila kitu, Kabila si ndo alisema kwamba akasema Wanyarwanda wote wavuke, akaliwapa watu madaraka, wakisema akina Bizima Karaha anasema ni Wanyamulenge au ni Wakongomani, alikuwa waziri wa mambo ya nchi wa Kongo. Lakini kwa kuwa yeye alikuwa bado angali na ile idea ya Rwanda, tena anakwenda kule anaenda kumtetelea Kagame. Alikuja kufanya aje? Alikuja kumgeuka, alishindwa kwenda Rwanda, alishindwa kwenda Kongo, akabaki South Africa. Waziri wa mambo wa nchi waziri wa mambo ya nje wa nchi ya Kongo anashindwa kurudi Kongo.
Anashindwa kurudi Congo, anashindwa kwenda Rwanda.
Yeah, mambo ikabadilika mpaka sasa hivi waziri wetu alipotea.
I say. And I can see kwamba pia hata walivyoenda kukamata utawala wa Congo kipindi kile cha Laurent Kabila. Right? Laurent Kabila naye pia alipokuja kuwageuka mwisho siku akakuwa na hasira sasa kwamba bana okay, tuliahidiwa kwamba bana okay tukienda tutakuja kukamata nchi. Mwisho siku tena huko tumepewa masaa 24. Yaani wakawa kama ni vipepeo fulani ambao hawana mwelekeo.
Na mzee Kabila pale hakukuwa anamaanisha vibaya, alikuwa anamaanisha wale Wanyarwanda wa Rwanda warudi kwao, Wakongomani wabaki. Ikiwa alikuwa anarudi, ikiwa alikuwa nani arudisha wote wote na Wanyamulenge na wanani, kwa nini alimweka Bizima Karaha kuwa nani, kuwa waziri wa mambo ya nchi?
O alimweka kwa waziri hadi ya kwamba alikuwa ameshatoa ile order kwamba bana okay ninyi nendeni.
Ndio, alikuwa ameshatoa oda, nyinyi nendeni. Ndio pale wakati walikuwa wanapigana sasa, akamtuma Bizima Karaha, wewe nenda utetelee nchi ule kwa Umoja wa Mataifa. Yeye akawa anatetelea Rwanda badala ya kutetelea Kongo.
Wow. Wow. I see.
Sasa angalia kwa vijana wengi, nikwambie vijana wengi wa kutoka Masisi na Rutshuru ambao wanatumika sasa hivi kwenye serikali ya Kongo, ya Rwanda, wote ni wa majeshi au pewe cheo vyeo vya juu.
Yeah. Aha.
Wao wanawekwa tu ni watapambanaji kwenye mstari wa kwanza,
Yes. Aha.
lakini hawatapewa vyeo vya juu. Sasa yeye mwenye anasema kwamba anawapambania, wakati waliporudi kule aliwarudisha, wakienda Rwanda wapewe vyeo vya juu. Sasa anawapigania kitu gani?
Au wao ndio wanampigania.
Lakini yeah, wana wanampigania, lakini ukikuta wakati walikuwa nani wako kwenye nani nchi ya Kongo, Makenga colonel, Masunziko meja, Padiri nani, kila mtu wote wana vyeo vya juu. Hakuna mkabila zote za Kongo zote, hakuna kabila ambayo ilikuwa na madaraka zaidi kuliko watu Kongo.
Yes. Okay.
Kabila zote za Kongo zote, hakuna kabila imeshawahi kupata madaraka mserikali ya kijeshi zaidi kuliko Watusi, Wanyamurenge na watu wa Masisi. Hakuna, haijakuwa.
Alafu wao tena ndio wanaonewa.
Sasa wao wanafanya kwamba vile wanaonewa. Mawaziri, nani, Azarias Ruberwa alikuwa vice president,
Yes.
ameongoza nchi ya Kongo. Nani na ye Moise Nyarugabo ambaye anakuja kuongea sasa hivi alikuwa ni mwandishi, alikuwa sekretari wa Kabila mzee,
Na bado wanaonewa wao.
seneta mara ngapi? Wamefanya nini? Bado wanaonewa.
Yaani mmepata hiyo position yote lakini bado mlioacha watu wenu waendelee kuteseka kule, hali ya kwamba ninyi mmepata position kubwa kubwa.
Zote zote position zote zote zote,
I say.
yani position ambayo sijui position, walikuwa waziri wa mambo ya nje, si nilikwambia?
Yes.
Hata askofu kuwa askofu Kapango alikuwa askofu wa Katolika Kongo mzima.
Yes. Na alikuwa ni Mtusi naye pia.
Tunaambia daraka gani hawajapewa Mkongo ili waseme kwamba wanaonewa?
Yaani na kwa Mungu walikuwepo. Walikuwa wanawakilisha mpaka maombi yao yalikuwa yanafika hadi kwa Mungu. Sasa wapi kwingine?
Hata kwa mwakilishi wa kuwakilisha Wakatolika wote, maombi kupeleka kwa Mungu, Kapango akapewa. Wewe ndio utatuwakilisha, wewe utawakilisha huko kwa Mungu.
I say. Mimi na imani kwamba mpaka saizi kila mtu ameelewa kwamba bana haya mambo yanaendaje, kwa sababu kila mtu amekuwa na mambo mengi ya kusema kuhusiana na swala la Kongo. Maneno machache tumalizie kwa sababu dakika kweli tumeshakokota sana dakika nyingi, na saizi hapa ni saa 9 na dakika 4 za usiku. Neno fupi kwa Felix Tshisekedi, kwa Wakongomani, kwa Felix Tshisekedi, una lipi la kuambia Wakongomani kuhusiana na Felix Tshisekedi?
Na naweza kuambia kwamba ni kweli ni mwanadamu ana mapungufu yake, na
Na saizi wanasema kwamba saizi aishakuwa milionea, aliingia pale eti bana hana kitu, lakini saizi ameshakuwa milionea. Kwa hiyo ni moja ya kitu ambacho pia wamekuwa wakitumia kwa ajili ya kumonk, ya kusema kwamba bana ule jamaa anajipenda mwenyewe, hayupo pale kwa ajili ya Mkongomani. Endelea baba.
Ndiyo. Kwa hilo sitaki kuingilia kwa sababu hakuna rais maskini kwa hii ulimwengu mzima.
Okay.
Kila rais ni tajiri tu, na kila rais anaingia pale, anaingia kwamba Hana kitu, anatoka iko na pesa, hata nani apewe nani,
Yes. Hana kitu. Hata Tshisekedi, yes. Na hata Samia, Samia tu wa Samia. Samia Suluhu Hassan wa Tanzania.
Hata apewe nani madaraka, hata utatoka pale una kitu tu. Sasa naweza nikasema kwamba ni mwanadamu ana mapungufu. Kwanza tukiangalia sana, yeye alipewa muda mchache sana tu wa kulinda nchi kabla vita vijakuja. Ilikuwa ni miaka 2, ndo alikuwa bado anatumika miaka 2. Baada ya hiyo miaka 2 na hali ikaanza kugeuka.
Yes.
Na kwa kuwa yeye atapita, ni mwanadamu atapita. Mobutu alifanya miaka 32 alipita, Kabila miaka 18 alipita, Tshisekedi atapita. Lakini kizuri kwa nchi ingekuwa tungekuwa tusiwe na lilia kuchukua madaraka kwa mtutu, kwa silaha. Tunaua raia ambao hawajui, watu walio wengi ambao wanakufa ni watu kwanza hawajui, wamoja kwamba wengine hawajatoka hata Goma kwenda hata Maruchuru, hawajui hata masehemu, hawajui hata kitu,
Yes.
lakini tunakuja kuwaua hivyo tu. Kwa hiyo tusitumikishwe na watu ambao wanatudanganya kwamba wanatutetelea, kumbe wao wanapigania masilahi zao.
Yes.
Sio kwa bure. Kagame, Rais Kagame wa Rwanda bado anakatazwa tu kupigana, lakini anang'ang'ania kupigana. Sio kwamba anapigania mtu fulani, sababu ukiangalia mula wote wa Tshisekedi, tangu Tshisekedi au Tshisekedi hajafanya masakre yote ya kuua Watusi kwenye sehemu yoyote.
Yes.
Kwa nini waje kumpa kesi eti kwamba yeye anaua Watusi? Ameshafanya masakre alifanya Gatumba, alikuwa bado hajakuwa rais. Masakre, vita ambavyo vilikuwa vinapigana kule juu ya wazalendo na sehemu zingine, yeye alikuwa bado hajakuwa rais. Na sasa hivi kuna kampeni za kusema kwamba yeye alichukua nani, alichukua silaha akapatia akarecruit wazalendo. Tshisekedi hakurecruit wazalendo. Yakutumba alikuwa Yakutumba wakati wa Kabila mtoto. Makanaki alikuwa Makanaki wakati wa Kabila mtoto. Janvier Kareira alikuwa Janvier Kareira wakati wa Kabila mtoto. Guido alikuwa Guido. Wazalendo wote ambao wanaongoza wazalendo walikuwa pale kabla Tshisekedi hajakuwepo, hajarecruit wazalendo. Na wazalendo walianza kupigana bila hata kuna nini, ambao walikuja kumwambia hao ni wananchi, walikuwa ni watu wengine walikuja kumwambia, na akaona kama vile wana support serikali, na yeye akaona atumike na anatumika na iko biko ba partner wake, sio kusema kwamba alirecruit.
Yes. Hajawahi, yeah.
Alirecruit ndo FARDC. FARDC ndo jeshi la serikali.
FARDC ndio, yeah. Of course.
FARDC ndo jeshi la serikali, lakini wazalendo ni wajitoleaji, ni wajitoleaji. Ndio maana wanaitwa wazalendo. Na hata wa M23 ikiwa wangekuwa wanapenda nchi wangeitwa wazalendo.
Kwa hiyo la kumwambia tu Mkongomani kuhusiana na Tshisekedi ni kwamba wavumilie au vipi?
Ni kusema kwamba wawe na imani naye, na yeye kiukweli kabisa ni kusema anajitahidi, ni mtu mwenye anapenda nchi, na tukipata rais mwingine ambaye atakuja nyuma yake anapenda nchi kama Tshisekedi, Kongo itakuwa pana nafasi nzuri, ijapokuwa kupata wakati kabisa wa kuonyesha Wakongomani kile ambacho anacho kulingana na hali ambayo vurugu amekuja kumvuruga na bado yuko kwenye katikati sababu ya masilaha. Wengine wananuna kwamba eti kwamba alinyang'anywa migodi ya dhahabu, ndio maana wanauisha watu huko wakina Nanga. Lakini wangeweka imani kwake. Na kizuri tena ameonyesha Wakongomani adui wa Kongo ni nani. Ile ni kitu ambacho wanapasha kuwa na imani na Tshisekedi, na ikiwa Mungu atasaidia amani itakuja tu kwa Wakongomani, sababu magumu mengine yanakuja ili kukuonesha kitu fulani, kukuonesha mzuri wako ni nani na mbaya wako ni nani, lakini hayatadumu. Yeah, amani itakuja tu.
Nimekuwa nikiwauliza watu, nimekuwa nikitangaza sana kwenye vipindi vya kwa kuulizia jamaa fulani anaitwa Dunia. Hivi ushawahi kusikia hii jina Dunia?
Na nishasikia jina Dunia ya.
Una lolote lile unalijua chochote kile kuhusiana na Dunia? Kwa maana story yangu inaniambia kwamba ni mtu ambaye amepambana sana katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini sasa hizi jina lake alipo. Video yake ya mwisho niliyowahi kuiona ni ile ambayo alikuwa anamuomba Felix Tshisekedi kwamba aruhusiwe aende kupigana Rwanda, yeye mwenyewe aende basi, yuko tayari kwenda kupigana Rwanda. Ndio video yake ya mwisho niliyowahi kuiona.
Dunia sasa hivi ni mzee, ni Mbembe, ni Mshamakolo, amezaliwa tarafa ya Fizi. Alikuwa mwanajeshi, alitumika na Kabila mzee kwanza.
Na wakati vita vilikuja mwaka 1996 yeye akawa Maimai, wale watu ambao walikuwa wanapinga nchi ya Kongo isinyang'anywe, kwa kuwa tena waliona hiyo jeshi ya Rwanda ndio ilikuwa nakuja. Alipambana sehemu nyingi sana. Wakati alipokuwa anapambana, yeye ndo alikuwa kwenye mstari wa kuongoza kabisa vita, sababu kwa ile wakati ye Dunia alikuwa sehemu ya Fizi kule, alikuwa na Vikwekileke ndo wadogo zake na Raimo. Kulikuwa na pia wakina Nguvu, walikuwa na wakina Isilenge, walikuwa na Wakabusenge, walikuwa na wakina Ayumba Basakala, kulikuwa na wengine wakina Ituri Kituri, na kulikuwa wengine Jaki ambaye alikuwa Lulimba kule. Na kuna wengine wapambanaji wengi ambao walikuwa wakina kama wakina Gorile ambao walikuwa upande wa huko sehemu za Makalemi. Kulikuwa bwana Madoa Madoa Yermos ambaye alikuwa na pia mpambanaji mkubwa, na wapambanaji wengi walikuwa, wengine ni wengi tu ambao majina yananipita, lakini nawakumbuka kwa kuwa niliwaona, niliwahi kuwaona.
Na.
Kulikuwa Zabron ambaye alikuwa anatoka sehemu za Uvira.
Mhm.
Mzee Zabron alikuwa pia mpambanaji mkubwa sana. Kulikuwa sehemu za Makobola, kulikuwa kijana ambaye alikuwa anaitwa mzee ambaye alikuwa anaitwa Ikongo, na alipigana.
Okay.
Yeah. Sasa kwa hiyo Dunia yeye ndo aliwahi kuua Bikomago, piga maambush za kweli pale Fizi, aliua Bikomago, alipambana. Na hata wakati vita vilipita, vya songa mbele vilipita, kuna maeneo mengi sana Fizi havikufikaga kwa kuwa wakina Dunia walishika hizo sehemu mpaka pale kwenye walikuja kuambiwa, Kabila alituma wazee pale kuja kuongea nao, kuambia kwamba hapa ni sisi, sisi ndo tunakuja. Kama mzee Sikatenda alikuja akaongea na akawaambia ni sisi ndo tunakuja, kwa hiyo msifanye vita, ndo kuwaruhusu kuwapita. Kwa maana nawaambia kwamba M23 kupita kwenye tarafa la Fizi itapita, kama itapita inaweza ikapita, lakini ile inaitwa ni zone rouge, ni sehemu ambayo ni sehemu ya damu, kuna pigana vita si mzaa, sababu wana historia kubwa ya vita. Ili sitaki kulikokota kwa hivi. Kwa hiyo lakini kwa sasa hivi mzee Dunia, kwa ufupi, mzee Dunia hapigani tena, ameshastaafu, mzee ameshakuwa pale anakaa anaishi maisha yake tu ya kawaida, lakini mzee ana historia ya kupigana, sababu zone ya Fizi kila wakati wa nani, wakati wa ukoloni walikuwa wakina Mbafu ambao walipigana wakati wa vita vya ulimwengu. Baada ya kutoka wakina Mbafu, kabla ya hapo kulikuwa wazee ambao walipigana kupiga nani wale watu ambao walikuwa wanahusisha watu wakati wa utumwa, walikuwa pale, wa mzee Joni walikuwa pale. Kisha wakina Mbafu walikuja kuingia kupigana. Baada ya wakina Mbafu ndo hapo nilikuwa na hesabu wakina Dunia wa mzee Abonga au wengine ambao nilihesabu hesabu walipigana kwa hiyo wakati. Baada ya hao kuna hesabu hao wakina Yakutumba sasa wanakuja na wakina Ibuila ambaye sasa hivi hayupo tena, na wakina Dragila na walio wengi sana wako wakina Ngoma Mzito, naona Makanaki wa nani mwai sasa inakuwa ni hii rika, na baada ya hapo kutakuwa wengine mashujaa, sababu ile sehemu ambayo ni sehemu imepata baraka hizo za kuzaliwa mashujaa, sababu hata Kabila mzee alitokea zone ya Fizi pale, ndo kwenye alikuja kunani, alikuja ile kupata nguvu ni zone ya Fizi.
Mhm.
Kabila mtoto alizaliwa zone ya Fizi pale. Ndayishimiye huyu hapa alienda kupata mafunzo zone ya Fizi ambaye ni rais. Peter Nkurunziza naye pia aliishi pale zone ya Fizi. Kwa hiyo viongozi wengi sana ambao mnaona viongozi pale zone ya Fizi pale iliwaandaa kabisa viongozi walio wengi pale zone ya Fizi. Sio sehemu ambayo ya mzaa mzaa ya hivi hivi, hapana, ni sehemu ambayo kabisa hata Mobutu mwenyewe alifikia kusema kwamba Zaire mwe Fizi, yani Zaire kutoa Fizi, sababu ni Fizi ni sehemu ambayo haieleweki.
Yeah. Eti Zaire Mwefizi.
Yeah, ni sehemu ambayo haieleweki. Hata Waarabu ndio maana waliacha napatia sehemu pale inaitwa Baraka, sababu wakati walikuwa wanapigwa sana wanafika wanakuja kufika pale Baraka, eti kwamba hapana, hivi tumefika hapa tumepona, yani tumepata baraka pale.
Yeah. Ndio ikaitwa Baraka.
Yeah. Yeah. So kwa hiyo ile ni sehemu
Kumbe ndo Waarabu walivyoita Baraka, hiyo jina imetoka hivyo, Waarabu ndo waliipatia.
Waarabu ndio walipata baada ya kupigwa sana, walikuwa wanapigwa sana pale, sababu vita pale inakuwa ni sehemu ya vita miaka na miaka. Inakuwa ni sehemu ya vita miaka na miaka, yani wakati Waarabu walipigwa
Kwa wakipona pale wanasema pale ni Baraka, kupona pale ni Baraka.
wanakuja wanapigwa sehemu zote, wanapigwa sasa, wanafika sasa wanataka kuvuka sasa waende Tanzania, ile sehemu ile pale ndio wakaanza kuiza sasa, wao ndio wakaita Baraka sasa, wakaita hapa ni Baraka sasa, tumebarikiwa sasa, tunataka vuka.
Kwa hiyo tunaona William Yakutumba ni kama vile watoto wa dunia.
Yaani wametoka, ni watoto wa dunia, ni watoto wa dunia kabisa. Yeah. Kwa hiyo yeye
Maana yake amekuwa kimya sana ese dunia. Mzee dunia.
ameshazeeka sasa hivi, ni mzee, ameshastaafu, mambo ya vita tena haendani nayo. Ni ile tu sababu mwili, mtu akishakuwa kwamba alicheza mpira anapendaga aende acheze hata licha kwamba, lakini yeye hana ule uwezo tena wa kufanya. Lakini jemadari kabisa ni mtu ambaye alipambana vita aina tofauti tofauti ya vita na anavielewa kweli.
Yes.
Yeah.
Okay.
Na pale unaona M23 inakwenda pale ku zone ya Fizi kusema pale kuna ni ile kuvuka pale kwenda Kalemie pale, njia ya maji wanaijua vizuri, milima wanaijua vizuri, sababu hata milima yenyewe akigusa mti mtu unaujua ni ya kutumba huyo, kaa hapo unamjua.
Yes. Yes.
Hata maji yenyewe inajua kwamba huyu ni maji yani ragila huyu, au sawa sawa. Hata jio linawajua sasa pale. Kwa hiyo kubomoa ile eneo kwa kiharaka haraka, sijaona hilo.
Kwa sababu wao si wapo Uvira, si wapande mameli waingie kwenye Tanganyika, wafike Kalemie kama shida yao ni kutaka kufika Kalemie. Kwa nini wanataka mpaka wapite kwa mguu? Kakakakakakaka. Why?
Sababu ikiwa hawajapita Fizi, kapitale ya Congo, Kinshasa inakuwa ni sehemu anahifadhia pesa tu. Sawa? Makao makuu na sehemu ambao wanashinda vita, ambako kunapigana vita ni pale Fizi.
Yes. Yaani ukishapita Fizi.
Ukishapita Fizi, kumbuka wakati wa Kabila walipita Fizi, wakuachiwa tu, walizuiliwa pale miezi 6 kwenda karibia miezi 7 hivi.
Yes.
Wakati walipitaka Fizi, walipita Fizi ilikuwa ni mwezi wa kwanza kama tarehe 2, tarehe 17 wakawa wameshafika Kinshasa. Ni siku ngapi?
Hey. Ile mwezi wa kwanza tarehe 2, yani siku, yani siku 15 pekee.
Huo mwezi wa kwanza tarehe 7 wakawa wameshafika Kinshasa. No, ilikuwa siku 15 ndio.
Yeah.
Angalia sasa wametembea sehemu ya kilomita 1000 ngapi? Wameitembea sehemu ya kilomita kama 2000 wameitembea kwa siku ngapi? Lakini sehemu ambao wanatoka Rwanda na kwa hiyo hizo siku ilikuwa ni jeshi kutoka Burundi, jeshi kutoka Rwanda, jeshi kutoka Uganda, zote zilikuwa zinakuja zifungue ile njia kwa miezi 6.
Yes. Wanashindwa kuifungua.
Miezi 6 wakashindwa kuifungua.
Okay.
Kwa hiyo wao wanaamini kwamba njia kufungwa, ndio maana uliona hata Uvira iliwaweka, sababu waliona ile nguvu yote ya Fizi ilikuja kusimamia Uvira.
Yes.
Sasa tukifungua hapa tu tutakuwa tutapata barabara na tunakwenda.
Aha.
Yeah, sasa majamaa baada ya wale pale walipata traizo fulani, ndio maana walirudi wakaenda kufunga pale Makobola. Lakini kutoka pale Makobola, yani kila sehemu pale inaweza ikawachukua mwezi kupita.
Yeah, Traizo hapo tunazungumzia si Traizo ambayo ilitokea Uvira, kwa maana Uvira ndio tulikuwa tunafikiri ndio ngome.
Ndio.
Yeah, na hii ndio watu wengi pia wamekuwa wakiamini kwamba ninyi si mlipigwa Uvira, mtawezaje, mtafanya nini kwa ajili ya kushika nani, ya kushika Fizi.
Fizi.
Na hata nimeona mmoja kati ya ndugu zetu ambao wanatufuatilia mara nyingi kwenye media alikuja akaandika kwamba bana, kama M23 imeshaanza kupigana Fizi, that means Kinshasa inaenda kuanguka muda si mrefu.
Yeah. Ndio sababu Fizi, na kuambia Fizi ni zone rouge, wanaita ni zone rouge. Na hilo sio kwamba hiyo ilipewa na viongozi, ni tangu miaka ya zamani.
Kwa hiyo M23 ikishinda Fizi wanaondoka.
Wakipita Fizi basi kule kote hakuna wazalendo.
Okay.
Kule kote hakuna ambao wataweza kumzuia. Wakipita Fizi, wao wakipita Fizi tu, baada ya wiki 2 watakuwa wako Kinshasa. Hata Bitakwira si ulisikia alijizungumzia. Wakishapita tu Fizi pale, baada ya siku ngapi watafika Kinshasa?
Okay. Na Tshisekedi analijua hilo kwamba manake hapa ndo nguvu yangu ipo hapo. Basi.
Sio tu Tshisekedi, wote wote wote, Kongo mzima inajua hivyo.
Yes.
Kongo mzima inajua hivyo. Wanakataga njia gani wapite njia gani wapite njia gani. Pale tu wakipasua pale, kesho wanakwenda kule. Lakini kupasua pale sasa, kwa yoyote ambaye anajua mtoto wake alikwenda kule barabara ya Fizi, yaani hapo aangalie kwamba kuna 90% za mtoto wake kubaki pale,
Yaani kurudi kama maiti yani.
kurudi kuwa maiti. Na hata maiti haiwezi kaonekana. Sasa hivi kuna picha ambazo zinatoka wamoja wamefika. Sasa kupata maiti si matokeo, unamzika unaamini kwamba, lakini hiyo ni kupotea tu.
Yes.
Baba wa Taifa, ngoja tunashukuru sana kwa muda, kwa maana tumesha kuchukua saa 1 na dakika 38. Kama kukuchosha tumekuchosha vya kutosha, ila tunaomba utusamehe.
Asante, na mimi nimeshukuru sababu ile ambayo tunaliongea ina faida pia kwetu binafsi, ina faida pia kwa raia zetu wote kutoka Congo, Burundi na Rwanda, kwa kuwa sisi wote ni watu wamoja. Na ambacho nitakazia ni kusema kwamba mambo ya utusi uhutu, jamani, tuachane nayo. Siasa tuachie wafanya siasa wafanye siasa, wanajua wanachokifanya, lakini tuache mambo ya uhutu, utusi, sisi Watusi, sisi Wahutu, sisi Wahutu. Unaweza ukafikiri labda unajihisi hicho kwamba ni kitu cha kujihisi fieri, lakini kwamba inakufaidi nini wewe raia wa kawaida? Sababu haufanyi biashara yako na Watusi tu, haufanyi biashara yako na Wahutu tu, unafanya biashara yako na wanadamu wote wa hali zote. Kwa hiyo uwe na upendo. Kiwa wanafanya biashara yao ya mambo ya siasa, wewe ona kama hauoni, na ujue kwamba sisi majina yetu tu yanatumikishwa tu kama biashara. Wanatumikishwa, watachukua jina Nyamurenge walitumikishe biashara, watachukua jina sisi Wabembe, sisi Wafuleru, sisi wanani, sisi wanani, wanatumikisha kama biashara. Kwa hiyo tunatakiwa sisi tuangalie kama hivyo na tusiweke chuki kati yetu, tukuze upendo kati yetu.
Asante sana, nikutakia usiku mwema baba wa taifa.
Okay, asante sana. Mimi nimeshukuru pia Radio Pro na washirika wetu ambao wanaotusikiliza, wasifikiri labda tunaegemea sehemu fulani, waichukue hii kwa ajili ya faida yao, na ni kitu ambacho wajifunze kitu fulani kupitia Radio Pro bila kuchukua egemezi fulani eti kwamba huyu ameongea hili sababu yeye yuko upande labda wa Wazalendo, aidha yuko upande wa M23.
Naam.
Uchukue kwa faida yako, kwa kukuelimisha wewe. Angalia upande, wakati ilikuwa hivi na wakati ilikuwa hivi, nitachukua hili kitu gani? Sababu mtu unaposikiliza kwa ajili ya kujibu haikusaidie chochote, lakini sikiliza kwa ajili ya faida yako ya kujenga kwa wakati ujao.
Asante sana.
Asante pia.
Naam. Ni baba wa taifa. I say. Mimi mwenyewe nilikuwa nimeshika pozi fulani hivi kama vile yani na watch movie tu, kutokana na kwamba kila nikiongea na baba wa taifa, unajua kuna muda tunafanyaga japo hata mwezi, miezi hatuongei. Mwezi au miezi hatuongei, lakini najikutaka kwamba baba wa taifa,
Mwana,
bado nipe dakika 2 na kurudilia.
asante sana.
Naam. Yes, unajua nasema tu kwamba mara naweza nikajikuta kwamba nafanya japo hata miezi 2 au hata miezi 3 hatuongei au haji kwenye kipindi, lakini napojikuta kwamba vitu kidogo vinachanganya kwenye pointi ambako natamani nisikie vitu ambavyo vita make sense zaidi, yani anipatie majibu mengi mengi sana ambayo nilikuwa kidogo labda ninajiuliza uliza. Huwaga namkimbiliaga baba wa taifa hivi kwamba aje akajibu. Na ninaamini kwamba leo hii ni kati ya zile siku pia ambazo kama umetusikiliza vizuri kuanzia mwanzo mwisho, utakuwa umepata idea tofauti sana kuhusiana na mwelekeo wako wa kuipenda au kuichukia Kongo. Naelewa kwamba bana kuna wengi ambao bado mna ile hali kwamba mimi sipendi tena Kongo, yani mimi nishagaiacha Kongo, nishagaichukia Kongo. Na ninyi ndio tunafanya juu chini hivi kwamba tuwarudishe muipende nchi yenu ya Kongo. Manake tumekuja kugundua kwamba hiyo ndo kitu ambacho watu ambao wana nia mbaya na Kongo waliweza kuwarubuni Wakongomani kiasi kwamba wakawa na akili ya kwamba wawekeze hivi kwamba Wakongomani waichukie Kongo yao. Sio kosa lako ndugu yangu, wewe ambao unaichukia Kongo, sio kosa lako. Naelewa kweli kwamba na Kongo ni nchi ambayo imekuwa na vurugu vurugu nyingi, vita vita ambavyo haziishi nini, matukio mengi sana. Lakini pole pole tutafika. Tunapoendelea kufunguana kichwa namna hii, what if yule ananisikiliza saizi ndio rais mtarajiwa ambaye baada ya Tshisekedi atakuwa rais wa Kongo? What if kwa kila anachonisikiliza au anachotusikiliza sisi watu wa Red Pro Media akawa na idea, okay, nikipata nafasi ya kuwa kwenye kiti nitafanya hiki na hiki na hiki na hiki, kwa sababu nimeshasikiliza, kumbe ndio vitu vilivyo hivi katika dunia. Ngoja na mimi nikipata nafasi hiyo nitaenda kufanya hili na hili na hili na hili na hili. Kwa hiyo jamani, tunafanya kwa lengo moja tu, kwamba turudishe mapenzi na nchi yetu ya Kongo, tuone mwangaza unavyoelekea.
Nisiongee tena sana kwa maana tumeshaongea vya kutosha. Please subscribe Red Pro Media. Na vile vile kumbukeni kwamba tumefungua official, yani Red Pro Media official, ambayo link itakuwa hapa below. Please tunakuomba subscribe Red Pro Media official, kwa maana tunataka media ndio kubwa. Tumeendelea bado kufanya hivi vipindi tunavirusha hapa kwa sababu tumepewa ushauri kwamba kutokana na kwamba bado hapa ndio kuna watazamaji wengi na ujumbe wetu tunataka uwafikie watu wengi, that's why tumeupload hapa. Lakini kiukweli tungetakiwa hii video tuiupload kule, lakini tumeona kwamba kwa sababu lengo kubwa ni kumsaidia Mkongomani, basi tufanye hivyo. Lakini tunaomba shukrani, yani tunakuomba utushukuru basi kwa kusubscribe, sio media hii, usubscribe, ubonyeze link hapa chini, ubonyeze hii link kwenye description hapa pia, hivi kwamba ukibonyeza uweze kusubscribe, ambayo inaitwa Red Pro Media Official. Asante sana na nakushukuru kwa kwamba umetusikiliza mpaka saizi. Watu waliopo Kinshasa, Congo kwanza tuseme Congo, Tanzania, Uganda, Rwanda, Burundi, South Africa, Marekani, Australia, Canada, Ulaya huko sijui Ubelgiji na I mean, kama ndo tuseme ndo hivyo au sijui wapi, kokote kule ambako mmetusikiliza, tunaendelea kushukuruni sana. Ninaposema Congo natambua watu waliopo Uvira, Goma, Bukavu, Fizi, Kalemi na masehemu nyingine nyingine mengi sana, Katanga, Lubumbashi, Kinshasa, wapi kokote kule. Please, tunaendelea kuwashukuruni sana. Na mashabiki zetu ambao mnaendelea kucomment. Yaani tunaangalia comment pale, tunazidi kuburudika, tunazidi kufarijika. Kuna wengine kuna muda nakuja na wajibu, na vile vile pia tunapata maoni yote tunaifanyia kazi. Kwa hiyo tunaendelea kuwashukuruni sana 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 sana. Asanteni sana.